Aha, ebare tumekutana tena kwenye mzigo wa Binti Mai. Kumbuka huu mzigo ni kutoka kwake Lisa Mwala. Mimi naitwa Ankojay na hii ni Ankojay Simulizi. Bwana karibu tupate kujua nini hasa kilichoweza kuendelea hasa pale tulipokuwa tumeishia katika sehemu iliyopita. Bwana, tuliishia ambapo huyu mwanadada Maimuna alikuwa anataka kuuza yale mashamba yake kule kijijini. Na huu ni ushauri aliopatiwa na yule mchepuko wake Ray. Sasa tukawa tunajiuliza, Ray anataka kumtapeli Maimuna au ni kweli anataka kumsaidia? Maana Ray kauli yake ya mwisho alimwambia Maimuna kwamba mimi nataka nikutoe kwa kile kidingi chako, nataka ujitegemee wewe na maisha yako. Kauza ile mashamba kule kijijini, kuna pesa wewe nipe kama milioni 10 hivi mtaji, mimi nikuagizie mzigo kutoka Marekani. Na kwa akawa anampanga pale Maimuna. Maimuna akakubali kwa sababu ni mchepuko wake huyu Ray. Sasa swali ni je, Ray anamuingiza mjini huyu bidada au ni kweli anataka kumsaidia? Yote kwa yote tutajua katika hii sehemu ya 4, mtu wangu. Hebu karibu tukapate kujua nini hasa kilichoweza kuendelea. Nisikilize. Tena nisikilize vizuri sana. Mimi nina malengo na wewe. Na lengo langu mimi nataka ujitambue. Ukishajitambua usimame wewe mwenyewe ili uweze kuachana na huyo dingi wako. Nataka uwe wangu moja kwa moja. Najua sina pesa nyingi sana kama za huyo mdingi wako, lakini mimi nitapambana. Baby, mimi nitapambana, na ndio maana mimi nakukuza wewe uwe mkubwa sana. Sawa? Sawa, asante baby. Nimekuelewa. Umenielewa eh? Yeah. Kiukweli msikilizaji, tuliongea mengi sana. Ray akaniambia nidanganye safari na yeye atanipeleka huko kijijini kwa ajili ya kuuza kile kiwanja. Nikasema sawa, lakini ngoja kwanza nimpigie jirani anitangazie soko ili wakisema wamepatikana au mteja amepatikana ndo twende. Ray akaniambia wazo zuri sana hilo. Hapo hapo msikilizaji, nilimpigia yule mama kule kijijini nilikuwa nimemwachia nyumba. Nikamwambia bwana, mimi nataka kuuza mashamba yote pamoja na viwanja vyote, nitafutie mteja. Yule mama kule akaniambia, we Mai, mbona ghafla hivi unauza vitu vya urithi? Nikasema nimeamua maisha yangu kuyafanyia mjini kuliko vibaki huko huko, bora niuze tu nijenge mjini. Lakini unatakiwa ufikirie. Nikasema unafikiri kwenye hili mimi nakurupuka? Nimefikiria sana. Mimi huko bwana kijijini sirudi tena. Haya, ngoja basi nimwambie mume wangu basi atangaze biashara. Nikasema okay sawa. Hapo bebe alinikumbatia akaniambia safi sana, safi sana. Niliachana na bebi huku nikiwa ninafurahia sana kupata vitu vyangu kusema ule kweli. Wiki mbili zilipita, nikapigiwa simu kwamba kuna wateja, japo bei haikuwa kubwa kwa sababu kule ni kijijini. Kwa hiyo nilimshirikisha pia bebi, bebi akasema twende tukaongee nao. Nikasema sawa. Siku hiyo mimi niliwahi kurudi nikiwa nimejipanga kwa ajili ya kumdanganya mume wangu ili niende huko kijijini nikauze yale mashamba. Kwa hiyo nilipika nikamvalia kimitego mitego, alivyorudi tukala na kisha tukaenda chumbani. Nilimfanyia utundu mwingi sana, nilimpa penzi nzito mno. Alifurahi huyo, akasema ananipenda sana. Maana tangia nimeanza kuchepuka mimi nilikuwa namnyima mjue, au sometimes nilikuwa nampa kidogo tu, ila mara nyingi visababu tu ndo nilikuwa nampatiaga, yani ili mradi tu nimnyime. Sikuwa nampenda, sikuwa napenda akinigusa. Yani akinigusa nilikuwa naona kero tu. Haja zangu mimi nilikuwa nazimalizia kwa kijana wangu Ray. Hadi dukani kwangu naweza nikafunga duka, dada wa kazi na mruhusu aende, bebe anakuja tunafanyana dukani. Ndio nakuwa narudi home. Sasa wakati wa mapumziko nilimwambia bebe ya kwamba bwana, mimi kuna kitu nataka kukwambia. Hapo bebe wangu akaniambia hata mimi pia kuna kitu nataka kukwambia. Basi anza wewe. Nikasema hapana bebe, anza wewe. Nimepata safari ya kikazi bebe. Naelekea Kigoma kwa wiki takriban kama 2 hivi. Mimi kwanza kusikia hapo unajua nilishusha pumzi. Maana sasa uhuru si ndio huu hapa sasa naupata. Kwa hiyo sina hata sababu mimi ya kuaga. Nikamwambia jamani, baby wiki 2 mbona nyingi? Ndio kazi mke wangu na ni muhimu sana. Nitakumisi sana baby. Usijali kwa hilo. Nitakuachia pesa za matumizi za kutosha, sawa? Sawa. Asante. Ulitaka kuniambia nini?
Baby, mimi nilitaka kukuambia kwamba nakupenda sana. Basi akanibusu hapo, tukarudia mechi na kisha tukalala. Niliwahi kuamka na siku iliyofuata nikampangia nguo pale, nikaandaa vitafunwa, nikamwamsha akanywa chai, akaoga, nikampeleka airport akaondoka zake. Sasa mimi nikiwa narudi, unajua nilimpigia simu bibi wangu Ray, mchepuko wangu huyu, kumjuza kuna A, A, B, Z, C, Z. Akasema safi sana, basi sisi kesho safari. Nikamwambia okay poa. Kweli bwana. Kesho yake tulienda wote kijijini. Tulikaa siku mbili, tunalala loji. Kipindi hiko kijiji kimeendelea, angalau kuna kiloji japo sio kizuri kiivo, lakini kwa kule kijijini kwa hadhi yake ile lodge ilikuwa ni nzuri. Kwa nikaongea na wateja, nikauza kiwanja na kisha tukarudi Dar es Salaam. Na vile tulifika usiku tukalala lodge, sio kwa bebe. Bebe aliniambia kwamba kiwanja kimepatikana Bunju, lakini pesa niliyouza kiwanja kule Bush kule haitoshi, hivyo natakiwa kuweza kuongeza pesa kama milioni 6 ili zitimie milioni 12 za iko kiwanja cha Bunju. Na aliniambia kwamba kiwanja ni kikubwa kizuri, kipo sehemu nzuri sana, tutaenda kuiona kesho yake. Nikasema sawa. Kwa hiyo tulilala tena. Siku hiyo mimi nilipewa penzi mno kuliko siku zote. Ray alijua kunipa penzi. Siku hiyo tulikesha tukipanga mipango, huku bebe akiniambia kwamba akinijengea tu nyumba anaomba niachane na baba watoto wangu, yeye anioe. Nikakubali. Kulipoweza kukucha tulilala kidogo, tukaamka na kisha tukajiandaa sasa kwa ajili ya kwenda Bunju huko. Ray alimpigia simu dalali wake, tukapanga tuonane huko Bunju, na kweli tulifika mahali ambapo alipotuelekeza dalali, tukamkuta. Akasema mmeshafika, shukeni. Tulishuka. Akasema kiwanja ni hiki hapa. Alinionyesha kiwanja jamani kikubwa, alafu pembeni kuna nyumba nzuri mno, ilionyesha ni mtaa wa Kishua. Jamani nilipapenda. Nikasema baby, hiki mimi nakitaka. Dalali akasema sasa hiki inabidi ujitahidi leo hii hii au kesho mapema nipate pesa, sawa mama? Maana kuna mbunge anakesha na kitaka. Mimi nimekuzuia kwa sababu ya bro hapa, nafanya naye mishe nyingi sana. Kwa heshima yake tu ndio maana kiwanja hiki nimekizuia. Nikamwambia okay sawa. Basi alituonesha pale mipaka, tukamwaga na tukaanza kuondoka. Bebe akaniambia sasa inakuaje? Mimi nakuangalia akili yako, nunua kiwanja iko nikujengee mjengo wa maana sana. Nikamwambia nipeleke Kariakoo kwanza. Bebe akaniambia sawa. Kweli alinipeleka mpaka dukani Kariakoo. Nikashuka nikaenda kwa Tilda, nikamwambia nataka milioni 8. Hata kwa riba nitairudisha. Akasema unataka pesa ya moto hivyo? Una shida gani? Nikamwambia bwana naomba unisaidie, nitakwambia kila kitu nikishaweza kukamilisha mipango yangu. Akasema poa, twende nikupeleke kwa Mama Bonge. Nikasema sawa. Kwa kweli tulienda dukani kwa Mama Bonge. Tilda akaniombea pale mkopo kama mdhamini. Mama Bonge akasema unarudisha lini? Nikamwambia mie nipe wiki tu. Akasema sawa, naomba unipe chochote ambacho utaweka dhamana. Mimi nilishtuka. Yule Mama Bonge akasema mbona hivyo? Hakuna kuaminiana kwenye pesa dada. Tilda akasema duka lake ndio dhamana yake, naomba bwana umpatie. Mama Bonge akasema sawa. Kwa alinihesabia pale ile pesa milioni 8 akanipatia. Jamani nilishukuru nikaondoka. Hapo nikampigia bebe wangu Ray kumjuza mchepuko huyo. Mchepuko wangu akasema kesho ndio tukalipia kile kiwanja. Nikasema okay poa. Jamani uweze amini nilifurahia sana ya kwamba nitakuwa na kiwanja changu mimi mwenyewe. Basi nikarudi mpaka dukani, nikapiga pale mahesabu na kisha nikachukua pesa zote za mauzo. Nikaenda kuweka katika simu. Nikamtumia bebe wangu ambaye huyu ni mchepuko Ray, ili Ray amtumie yule ndugu yake aliyesema yuko Marekani, aniagizie mzigo kutoka Marekani. Kwa hiyo nilitoka mida ya saa 2 za usiku nikarudi nyumbani. Nilipoingia nikakuta kila kitu kiko sawa, lakini dada wa kazi akasema mume wangu amerudi. Ui! Nilishtuka kabla hata sijauliza karudi lini. Nikasikia pale Neema, hebu njoo chumbani. Alikuwa ni mume wangu ameniita. Alafu kaniitaje? Kaniita Neema. Nilienda haraka haraka nikaingia chumbani huku natetemeka. Mume wangu akafunga mlango na funguo, afungue ile akaichomoa. Akashika fimbo fulani hivi, sijawahi kuiona hiyo fimbo. Kumbe ile fimbo alivyoichomoa ndani ilikuwa ina upanga. Yaani utasema ule, sijui nisema, utazani kama kwenye movie, yaani kitu hivi anakishika unaweza kusema fimbo. Sijui akafanya fanyaje ukatokezea upanga. Kama zile movie za Kikorea, mnaotazama movie za Kikorea mtakuwa mnanielewa. Mwanaume sura imemkuwa nyeusi, macho yamemtoka mekundu. Akasema nataka nikuulize swali. Kwa usalama wako unatakiwa useme ukweli. Neema, kwa nini unanisaliti? Mungu wangu.
Kwanza nilishtuka. Haya, najibu nini swali kama hilo? Mimi mwenyewe kwanza nafsi yangu nikawa najiuliza, hivi huyu mwanaume anajua nini jamani? Ui, nafanyaje sasa hapa mimi? Lakini mume wangu akaniambia tena naongea na wewe na kuuliza kwa nini unanisaliti? Nikasema mume wangu, naomba weka kwanza huo upanga chini jamani. Mbona mimi sijui nini ambacho unakiongelea? Mimi sija hapo kabla hata sijamaliza sentensi alinikaba akasema unasemaje wewe? Nimekuambia kwa usalama wako nijibu ukweli. Unanitania mimi, si ndio manake? Ushanigeuza mimi babu yako, si ndio? Ulikuwa wapi hizi siku zote? Haupo nyumbani hapa. Umeacha watoto na mimi hujaniaga. Hapo msikilizaji ndo akanipa mwanga. Ah, kumbe sababu sikuwepo nyumbani. Nikamwambia bebe, mimi nilikuwa niko msibani kwa rafiki yangu, alikuwa amefiwa ndo tulienda huko. Oh, msibani, si ndio eh? Hivyo ulivyo ulikuwa msibani wewe. Msibani mnaenda na masuruali, si ndio manake? Na ulimwaga nani? Inakuwaje mke wa mtu unaondoka nyumbani siku kadhaa mimi huniagi? Kwa nini? Baby jamani unaniumiza. Sasa nitaongeaje sasa wakati umenikaba hivyo? Sema haraka. Usinitanie mimi. Nitakuumiza sasa hivi. Nikaona hapa sasa huyu ataniua. Ataniua kabisa. Na kosa lenyewe ni mimi kutokuwepo nyumbani. Ndo anachokijua. Okay, nikaona hapa lazima nitumie ujanja. Nikamwambia bebe, nilikosea kutokukuaga bebe. Sikutegemea kwamba tutachelewa. Ni kwamba tu tulipata msukosuko njiani huko. Maana ni Morogoro, kumbe ndani ndani kabisa gari iliharibika na ndio maana tumechukua siku tatu, yani kwenda tu kuzika na kurudi. Lakini inaonyesha umeamua sasa kuanza maisha kunishuku na kunikaba huku kinitishia mapanga Roman, si ndio? Unasema mimi nakusaliti. Nikague basi uone kama mimi nimeguswa na mtu yeyote ule. Na mimi kwanza niko kwenye siku zangu, nilianza zilinikutia njiani wakati naenda. Mimi kosa nililolikosa kwako ni kwenda bila kukuaga. Lakini umeamua kuniadhibu, basi okay sawa, niue Roman. Niue. Hapo msikilizaji, mnajua nilijitoa ufahamu. Yaani nilijilipua. Sasa Roman aliniachia. Akasema unajifanya mjanja sana Neema, ndio maana yake. Kwa sababu unajua nakupenda, ndio maana yake. Kwa hiyo unacheza na akili yangu, si eti eh? Hivi Neema, unafikiri mimi ni mjinga sana na sioni kila kinachoendelea hapa eh? Neema, umebadilika siku hizi. Huniheshimu kabisa. Na kula chakula cha dada wa kazi. Wakati wewe ndio uliokuwa unaniambia kwamba hutaki nile chakula cha dada wa kazi. Neema, hujali watoto wako. Wewe uko bize, sijui na nani. Neema nisikilize. Hata tendo la ndoa siku hizi ni mpaka ujisikie wewe. Au labda mimi nikulazimishe sana. Kweli? Hata kama sijui kusoma, ina maana kwamba hata picha sioni kweli? Neema, siku tatu mke wa mtu unajiondokea tu bila kuaga. Na huo msiba umetokea ghafla tu wakati mimi nimeondoka Neema, sio maana yake? Kwa nini hukuniambia kabla? Ukaamua kutoroka, si ndo maana yake? Roman, nimeshakwambia kama unataka kuniua kwa kosa la kutokukuaga niko tayari, wewe niue tu. Na unasema nimetoroka. Hivi nawezaje kutoroka kati hapa mimi ni nyumbani? Kweli Roman? Na kuna ndugu yako hapa nilimwaga. Hayo unayosema kweli sawa, na kuwa busy na biashara nachoka, kuna muda wateja ni wengi sana wanakuja, muda ukiwa umeenda. Unataka mimi nifanyaje sasa? Au nijigawe vipi nije nikupikie na muda huo huo pia nije unitie? Kwa nini sasa lakini umekuwa ni mlalamishi Roman? Weka basi watu wako mimi wanichunge, uone kama mimi natoka dukani. Na wewe wanakupa kabisa ripoti ya muda gani mimi natoka, muda gani ujue mimi nafika nyumbani. Mimi sina cha kukuficha, jiamini mimi ni mke wa mtu na nimetulia. Nisamee tu kwa hilo la kutokukuaga na kuwa busy mpaka nasahau majukumu yangu ya ndoa. Lakini kuna muda na mimi pia naona ni sawa tu kwa sababu ulisema tutafunga ndoa, lakini mpaka sasa hivi sioni hata kama ukiongelea swala la mimi na wewe kufunga ndoa. Oh. Jambo lako lile sasa umeona uliibue sasa hivi, si ndio? Kwa hiyo umebadilisha sababu, eh? Hunipe tendo la ndoa kwa sababu hatuna cheti cha ndoa, si ndio? Kwani ni kitu gani ambacho unakikosa humu ndani? Au ni kitu gani ambacho Neema mimi sikufanyii kama mke humu ndani? Sitimizi majukumu yangu kwako ndani ya hii nyumba? Kwa hiyo cheti tu cha ndoa ndio sababu hiyo inayopelekea wewe mimi uninyime tendo la ndoa. Mimi sijui. Wewe usitaki kubadilisha mada.
Kuna mengi sana hayajakaa sawa Neema. Na mimi sio mjinga. Naomba ulijue hilo. Yaani naomba kabisa ulijue hilo Neema. Sikiliza Roman. Hii ni mara ya pili sasa unanisingizia mimi nachepuka nachepuka, na yote ni kwa sababu ya mambo yako ya nyuma. Labda tu nikwambie samahani, ulioa mwanamke malaya. Sawa eh? Akakusingizia watoto. Kwa hiyo usimfananishe kila mwanamke utakayemuona wewe basi atakuwa ni malaya kama yule mwanamke wako wa kwanza. Unanisikia? Kuhusu mimi kwenda msibani, kama uniamini basi okay sawa. Turudi kule kwenye msiba. Maana yule mwenye msiba tumerudi naye. Twende basi wote ukathibitishe ukweli wangu ambao nazungumza. Hapo msikilizaji, nilipomjibu jeuri hiyo, Roman alinisogelea, alinizaba kibao kimoja kikali. Akaniambia, mpumbavu wewe. Sikukwambia maisha yangu na mapito yangu ili uje unitukane hapa. Umenisikia Neema? Au nikuite Maimuna? Wewe ni mtoto mdogo sana. Chunga huo mdomo wako. Unanisikia? Na pia vile vile uniheshimu. Kibao alichonipiga Roman kiliniuma. Yaani mpaka niliona maluelue. Kwanza nilijishika shavu. Kwanza hata kumjibu tu niliogopa. Maana Roman alisimama akawa sasa kama mwanaume. Akaniambia hivi, unafikiri Neema mimi naamini huo upuuzi ambao unaniambia hapa? Ila nafunika kombe ili siku ipite. Nakwambia hivi, nisikilize kwa umakini sana Neema. Kuanzia sasa hivi haya macho yangu yako kwako Neema. Naangalia kila hatua yako, nikijua tu kuna hitilafu, nikijua tu unanisaliti, na kushauri kabisa, kama una makando kando, jua tu ya kwamba nitajua, na nikishajua na kushauri tu, ondoka kabisa. Beba kila kilicho chako upotee Neema. Maana safari hii nitahakikisha mmoja wetu anaenda mochwari na mwingine anaenda kwenda jela. Potelea mbali. Siwezi kufanya mimi ni mjinga tena mimi wewe. Najua watoto wangu watakuwa vizuri, watalelewa vizuri, nimeshawekea misingi kabisa. Ila mimi na wewe Neema, mwisho wetu Mungu ndiye atakayeamua. Wewe unaniletea habari za kipumbavu pumbavu mndani. Sababu zako za kijinga kijinga tu. Chance. Nilimtazama mume wangu aliongea, machozi alikuwa anamlengalenga. Jamani, niliogopa. Japokuwa nina kiburi, kuna muda namfanyia jeuri, lakini kwa sikio nilimuogopa. Sasa akifuatilia, akija kujua kwamba nina mchepuko wangu ambaye ni Ray, itakuwaje? Si ndio itakuwa balaa? Mimi si ndio nitauawa? Asa nafanya nini? Nikasema hapa lazima tu nimwambie mchepuko wangu ili tuwe makini, vinginevyo hapa nitauawa. Lakini mimi simpendi huyu mwanaume wangu. Yaani hisia zangu zipo kwa yule mchepuko, nampenda sana. Maana bebe wangu yule mchepuko akaniambia atanijengea, atanioa. Nikaona hapa nianze mchakato wa kumwacha huyu mwanaume wangu. Nichukue pesa kwake nimchune, alafu nikimbie. Hawezi kunipiga mimi, ye kama nani? Huwezi amini msikilizaji, niliwaza hivyo. Nikaona okay, hapa sasa ngoja nimuigizie. Nikamsogelea, nikamkumbatia, nikamwambia Romani, mme wangu, najua nimejisahau na kusahau majukumu yangu, ukizingatia nilikuzoesha kukupa mara kwa mara. Naomba unisamee. Naomba ujue kwamba mimi kamwe siwezi kukusaliti kwa sababu nakupenda sana. Kumbuka tulipotoka Roman, umenitoa mbali sana mimi jamani. Najua umenivumilia mengi Roman. Umenisaidia mengi. Hata nisingekuwa hivi mimi leo bila wewe. Nakumbuka yote hayo, na tuna watoto wazuri. Kumbuka mimi sikuwa na familia, wewe ndio umenipa familia. Naanzaje kukusaliti Romani? Basi pale nikajibembeleza, nikampigia mpaka na magoti. Nikamwambia mume wangu, mimi nakupenda, naomba unisamee, nitajirekebisha baby, na kuanzia sasa dukani nitakuwa na wahi kurudi nyumbani na siku zingine siendi. Niko tayari unichunguze sababu sina cha kukuficha mume wangu. Wewe mimi 1 2 3 mume wangu, nisamee, yaliyopita yamepita. Unajua wewe ndo baba la baba. Hapo naongea afu msikilizaji nafanya kama nalia ile. Basi yani nilijifanya nalia kweli kweli. Huwezi amini Roman lile panga alikuwa amelishika lile alidondosha chini.
Mimi nikamsogelea nikamshika miguu yake. Hapo namuomba msamaha, yani nilikuwa najifanya nalia. Nikamwambia Roman, mimi naumia kukuona na kuumiza kichwa namna hii bebe wangu. Wewe ni mpole sana mme wangu. Sijawahi kukuona ukiwa katika hali hii. Mimi ndo nimekufanya uwe hivi. Naomba unisamehe bebe, sitarudia mimi. Jamani we Roman. Nilipoongea sana, Roman akamwambia hebu nyanyuka. Hebu nyanyuka hapo. Kweli nikanyanyuka. Roman akaniambia hebu nenda kaoge, alafu kisha uje ulale. Nikamwambia okay sawa. Nye, nilikimbilia bafuni huku nikihema vibaya mno. Hapo nilijua tayari ameshalegea, yani hii vita nimeshaishinda. Nikaoga nikarudi sasa chumbani. Yeye alikuwa yuko kitandani amelala, alikuwa anaangalia juu, yani anaangalia dari. Nilimfuata pale nikajilaza kifuani kwake. Roman akaniambia naomba ulale. Tena ulale kimya kimya. Leo siko vizuri, niko kwenye mudi mbaya. Baby, kwani bado umekasirika? Mimi siwezi kukusaliti baby, kumbuka wewe ndo kila kitu kwangu. Wewe ndo kiboko yangu. Wewe pekee ndiye ambaye unamiliki huu moyo wangu. Umesahau vile ulinitoa usichana wangu Roman. Roman, ukinuna hivyo mimi naishiwa pawa kama nyimbo ya Mbosso. Hapo Roman akanitazama alafu kisha nikambusu. Nikamwambia nakupenda mme wangu. Mimi nakuahidi penzi letu litazidi kuwa tamu. Sawa baby? Okay. Nitaona, naomba ulale. Ila tujue kwamba nimekwazika sana. Na wewe pekee ndo mtu ambaye utanirudisha nikae sawa. Sawa baby. Kweli tulikumbatiana hapo tukalala. Siku iliyofuata Roman akasema kwamba ataenda kazini kwa kuchelewa. Hivyo na mimi nikaona okay, acha nibaki naye tu. Na vile mimi sikuwa kwenye siku zangu, ila tu nilikuwa nimemdanganya mara ya kwanza. Ikanibidi nijifanye yani nimemaliza siku zangu na nina hamu sana na yeye. Uzuri ni kwamba bebe wangu anajua anaendaga siku tatu tu basi nimemaliza. Kwa hiyo nilimpea penzi nzito mpaka akawa anaweweseka, anasema ananipenda sana, hawezi kuishi bila mimi. Sasa mimi hapo msikilizaji, bichwa likawa hilo kwamba tayari mchezo nimefanyaje, nimewini. Kwa tulimaliza pale kupeana raha, akasema leo natamani sana kushinda na wewe tu mke wangu. Nataka tuende wote kazini kwangu na kisha tutaenda wote dukani, sawa? Nikamwambia sawa baby. Okay basi tujiandae. Nikamwambia okay sawa. Kwa tulioga mpaka kuoga tulioga pamoja. Tukatoka pale tukaenda kula. Manka alikuwa amepika na muda wote mimi kusema ukweli simu nilikuwa nimeweka silent kwa sababu yule mchepuko wangu Ray asije akapiga alafu ikawa balaa. Baby alitangulia kwenye gari, mimi nikabaki naacha maagizo kwa kina Manka, ndo nikaona okay, ngoja nifungue sasa simu. Nawasha simu. So nimewasha kwamba nimeizima, Si ilikuwa silent alafu ilikuwa ime switch off. Kwa nilivyoiwasha pale pap. He! Nilikutana na message call za kutosha. Kusoma zile messages zilikuwa ni za lawama ya kwamba eti namdhalilisha, yuko na mwenye kiwanja, mimi sipokei simu, kwa hiyo kama staki ningemwambia tu. Nikamtumia message Ray, nikamwambia kuna 1 2 3, yani nilimuelezea kila kitu. Huyu mchepuko wangu Ray akasema sasa itakuwaje? Huyu mwenye kiwanja anataka kusafiri. Nikamwambia naomba nikuwekee kwenye akaunti yako basi. Na kutumia akaunti ya dogo, maana mimi sijatembea na kadi na niko na dogo hapa. Nikasema okay sawa. Hapo baba watoto naye akaanza kupiga honi, mimi nikatoka nikaingia garini, safari ikaanza. Mchepuko wangu Ray alinitumia account number. Tulipofika tu ofisini kwa baby, mimi nikasalimia pale watu na kisha tukaenda ofisini. Nilikaa kidogo nikamwambia naomba nikatume pesa ya mzigo baby. Baby wangu akasema sawa. Kwa nilitoka pale. Uzuri benki ziko njiani tu. Nikaenda nikamtumia pesa yote na kisha nikampigia Ray. Ray akasema okay sawa, dogo ameshapata message. Nikamwambia kwa hiyo nini? Labda mimi nikuulize wewe, kwa hiyo wewe ndo hauji kabisa huko. Nikamwambia sasa Ray, natokaje? Mme wangu hapa ameniganda kweli kweli. Na hapa napokuambia ana mawenge. Wewe unadhani mipango ikijulikana itakuwaje? Ray, naomba tu nifanye kila kitu. Yaani wewe nifanyie huko makaratasi, vitu vya umuhimu vyote, wewe saini kila kitu. Nafikiri mimi na wewe tutaonana kesho. Okay, sawa baby. Hapo mimi nikakata simu, nikarudi kwa mme wangu sasa huko ofisini. Mme wangu alifanya kazi zake akiwa na furaha, akamaliza na kisha tukaenda dukani. Tulipofika akasema baby, mbona duka kama limepwaya hivi? Nikamwambia baby, nimeagiza mzigo mkubwa baby, na ndo maana hivyo. Na okay sawa. Kweli basi tulikaa pale mpaka jioni, tukarudi nyumbani. Siku iliyofuata mimi nikaenda dukani huku baby akiwa akienda kazini kwake. Nilipofika dukani tu, cha kwanza Nikampigia simu yule mchepuko wangu Ray. Ray akapokea. Akasema kwamba amechelewa kidogo anakuja. Nikasema sawa. Nilikaa mchana, Ray hakutokea wala nini. Kila nikimpigia simu Ray anasema anakuja. Nakuja mamangu, kuna issue fulani nafuatilia mzigo wangu, nakuja. Basi mimi nikawa namwambia okay, sawa mpenzi, sawa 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 sawa. He, saa 10 mtu bado. Nikasema basi mimi naenda nyumbani, tutaonana kesho. Akasema okay poa. Kwa mimi nikawasha pale gari. Hapo sasa si ndo namuigizia mme wangu ya kwamba nawahi kurudi nyumbani hivi na hivi, nampenda, ili mradi asijue. Kwa nikafika nyumbani mapema. Lakini nyumbani palikuwa papo kimya sana. Hapakuwa hata na mtu wa kuweza kunifungulia geti. Nilipiga sana honi, nikaona nishuke mwenyewe nifungue geti. Nikaingia, nikapaki gari vizuri, nikaenda kwenye nyumba. Sasa mlango ulikuwa umefungwa na funguo. Nikasema wapo wapi jamani, au wametoka? Nikatoa pale funguo nikafungua, ile kuingia tu mlangoni nakutana pale na picha ziko chini. Nilishtuka kucheki zile picha ni za mimi na yule mchepuko wangu Ray. Picha ni nyingi zimejaa nyumbani pale sebleni dining. Yaani kuziangalia picha zingine ni tuko kitandani tena utupu, zingine tuko lodge, yaani mpaka ile siku ya harusi. Picha mpaka wanavyotusindikiza siku ambayo niligeuza gauni ile. Picha za kijijini kwetu. Yaani tuseme tu kulikuwa kuna mapicha kibao ya mimi na yule mchepuko wangu yamezagaa pale ndani. Matukio tofauti tofauti. Mpaka nilivyokuwa nafanya mapenzi kule toilet Kariakoo. Nilipokuwa nafanya mapenzi dukani, mapenzi kwenye gari, mapicha yote yako pale. Uwi. Hey. Mwili ulikosa nguvu. Sasa pale nikawa najiuliza, hizi picha mume wangu kaziona au nini? Jamani, mimi nafanya nini sasa? Nani kaweka hizi picha? Unajua nilizikusanya zote. Yaani ni nyingi. Picha zaidi ya 50. Nikaona okay, acha niende chumbani. Nilienda chumbani nikakutana pale na picha kubwa kitandani, hiyo ni screenshot ya chat za mimi na Ray. Hey. Sasa hizo message jamani zilikuwa zinamsifia Ray, najimaliza namsema mpaka na mme wangu ya kwamba aniridhishi na kwanza sijai kumpenda, niko naye tu kwa sababu ya pesa. Ma message yote yame screenshotiwa, sijui limetengenezwa lipicha likubwa. Imagine hii shida inakukuta wewe. Kwanza unajua mpaka nilishika kichwa. Mpaka nilijihisi kwamba hizi ni ndoto ama ilibidi nifikiche kwanza macho. Nikaona sio ndoto, ni kitu kiko live uhalisia. Japokuwa nilikuwa natamani iwe ndoto, yani mtu anishtue niamke. Nikiwa nimezubaa naangalia picha, macho yangu bwana yakanivuta kuangalia pembeni ya kitanda. Kulikuwa kuna nguo zangu jamani, kuzishika nguo zimechanwa chanwa zote mpaka nguo za ndani. Uwi! Nilienda chumba cha watoto, hapakuwa na dalili ya mwanangu. Nikafungua kabati, hapakuwa na nguo hata moja ya watoto wangu. Nilichoka kabisa. Nilienda chumba cha wadada, nako hapakuwa na nguo. Ni wazi walikuwa wameondoka, lakini kote huko nakuta nguo zangu zilizokuwa zimechanika. Yaani nilikuwa na nguo moja tu iliyobaki salama, na ndio hiyo nilikuwa nimeivaa. Nilidata. Nimeisha mimi. Nilirudi chumbani kwa ajili ya kuangalia dressing table, ipo tupu. Mapochi yangu hakuna hata moja. Huyu mtu kweli ni yeye kafanya haya? Ngoja kwanza. Ilibidi kwanza nishike simu nikampigia. Nikampigia Manka. Manka akapokea akasema, unasemaje wewe malaya? Kwanza nilishtuka, nikamwambia unasemaje wewe Manka? Unajua unaongea na nani? Hapo Manka akaniambia kwa nini sijue? Najua naongea na malaya, mbwa aliyeamua kumsaliti mjomba wangu wazi wazi. Malaya unafanywa mpaka chooni. Hivyo mwanamke unaona mimi ni mjinga sana? Unadhani sijui siku ile ya harusi kama ulienda kufanywa na mwanaume wako yule? Kwa taarifa yako, Sanga aliniambia kila kitu siku ile ile. Na nilikuona sana umegeuza gauni kwa genye zako hizo. Nikakuacha tu ili mjomba akuone, akutimulie mbali, maskini wewe. Na nilikaa kimya, sikumwambia mjomba kwa sababu nilimwonea huruma. Alikupenda sana na alipitia mengi sana. Na nilidhani wewe utajiongeza. Lakini anko wangu alioa malaya, kahaba mchafu. Lo, na kuchukia we mbwa, sikuwahi kukupenda hata siku moja. Na nilijua tu utakuja tu kumlinza anko wangu.
Na ndio maana niliamua kuja nikuone. Na kwa taarifa yako, huku nyumbani nimehakikisha wanajua kila kitu na picha zako wameona pia. Hivyo sije ukajidanganya kupiga simu huku. Hawa watoto ni wa kwetu na tutalea. Nadhani hujawahi kuona Mchaga anatupa damu yake. Tumekupunguzia majukumu ili utiwe vizuri. Si una hamu wewe kutiwa? Yaani ulilelewa kama yai, unadeka na ushamba wako, unapewa kila kitu na anko. Unajishaua mjini, unajiona wewe ndo boss lady, kumbe maskini tokea kijijini huko. Ukaamua kuweza kujisaidia kwenye mkono ambao unakulisha, mkono ambao unakuweka mjini. Na tumekufanya surprise. Nasikia ulikuja ulikuwa huna hata nguo na utaondoka hivyo hivyo. Na tumehakikisha hilo. Nadhani mwenyewe umejionea eh? Sasa vaa hayo matambara yako niliyoyachana. Mshenzi wewe. Na hilo duka tutalijia, yani tutahakikisha kwamba unarudi kijijini. Na kwa taarifa yako, huyo unayemwona ni bwana wako, ukimjua utapasuka mjini. Upo? Ngoja nimalizie maneno mie. Ila tu yajayo yanafurahisha, malipo ni hapa hapa duniani. Muuza miogo wewe. Bye. Yalikuwa ni maneno ya Manka nyie. Nilichoka. Kumbe akina Manka wameondoka na watoto wangu. Yaani nimechafuka mimi jamani, huko ukweni huko wanajua. Sasa nani kazileta hizi picha? Nikaona subiri, acha tu nijue mengi. Nikampigia tena Manka, akapokea. Manka akasema, nini wewe? Mbona kusumbuana we mbwa? Nikamwambia Manka, kumbe ulikuwa unatamani maisha niliyokuwa naishi na anko wako eh? Mpaka umeamua kutafuta hizi picha na kuleta ndani kweli eh? Oh, we mjinga nini? Najua hujasoma lakini kumbe hata akili pia huna eh? Wakati unafanyana na huyo bwana wako mimi nilikuwepo? Au mimi nina pesa gani na nguvu gani za kuweza kukufuatilia mimi hadi huko vyumbani kwenu? Yaani mpaka hapo hujui hizo picha zimetoka wapi? Eh? Au tunabishana na ukweli, eti we mbwa? Hehe. Hilo ndo jiji. Jiji sasa ulilosikia wanalisema utalijua jiji ndo hilo sasa. Umebika mchana kweupe. Yaani mimi maombi yangu yamesikilizwa kweli kweli. Sitaki unipigie tena simu, pambana na hali yako, na kama uko hapo nyumbani, ngoja mwenye nyumba kukute. Nadhani alishakwambia atakufanya nini. Si tumemshauri asikuue, akutie tu kilema cha maisha. Na ulivyokuwa yatima hivyo utateseka wewe na hakuna kwa kukusaidia. Ndio maana una mikosi sana wewe mwanamke. Umefiwa na kila mtu, huna hata ndugu. Kute wewe ndo mchawi mwenyewe wewe unayeua ndugu zako na wazazi wako, mbwa mkubwa wewe. Kiukweli Manka alipoyasema hayo maneno yaliniuma. Manka akakata simu. Jamani, mimi nilihisi hasira. Ananikumbusha ukiwa huyu jamani. Mimi niue ndugu zangu kweli? Nililia kwa nguvu mno nikiwa hata sijui nifanye nini. Mara simu yangu ikaita, alikuwa ni Mary. Mary huyu wa saluni, yule rafiki yangu. Unajua nilipokea haraka sana. Nikasema Mary mwenzako yamenikuta. Mary akaniambia nini tena? Nikamwambia ni sijui nianzie wapi Mary kukueleza. Mary akaniambia kwanza nimekupigia mmeo na muone uko baa huko analewa sana. Huku anaaga marafiki zake anasema kwamba wamuombee, anaenda kufanya jambo sijui la dunia, sijui itamshangaa. Kuna nini naye? Hebu niambie. Nikasema Mary, kwani mko wapi? Mary akaniambia sio mbali sana na kwako hapa. Hii baya kwenye kona hapa. Kusikia hivyo nikajua hapa kifuatacho mimi ni kuuawa. Nikaona okay, acha nimdanganye Mary. Nikasema okay, nakuja hapo hapo sasa hivi, naomba tu uwe unaniambia kama anataka kuondoka mme wangu. Nataka nimkute hapo haraka. Mary akaniambia kuna nini jamani? Nikamwambia Mary fanya hivyo. Sina kuja, nitakwambia kila kitu. Mary akasema sawa. Kwa pale mimi nilifungua kabati, sehemu ambayo naekaga vitu vyangu vya dhahabu, hapakuwa na kitu. Nilitafuta chochote kitu cha thamani lakini sikuona. Nikatafuta kadi ya gari ambalo gari ninalo, lakini kadi ya gari haikuwepo. Sasa naondokaje? Imagine pesa sina nyingi, ninayo tu kidogo ya mauzo ya jana na leo. Sasa mimi hapo ndo nikamkumbuka bibi wangu Ray yule mchepuko. Kabla sijampigia, Mary alinipigia akasema wewe mume wako anaondoka huku. Nikasema okay sawa. Nikakata simu pale nikaanza kutimua mbio. Nilifika nje nikaingia kwenye gari sasa. Nikawaza mahali mume wangu yupo sio mbali na nyumbani. Mimi mpaka nitoke na gari nifungue geti atanikuta niko hapa.
Ui, mimi nifanyaje sasa? Nilifika nje nikaingia kwenye gari, nikatoa pale pochi zangu na simu zangu, mara nikasikia gari inapaki nje ya geti. Jamani, nilitoka spidi pale, nikaenda kujificha kwenye maua fulani hivi, tulikuwa tumepanda maua, miti miti hivi, yalikuwa yamekatokatwa vizuri yale maua, karibu kabisa na geti. Nilijificha pale, huwezi amini, ili Roman asinione. Roman aliingia kupitia geti dogo. Mara akaona gari yangu pale akasema, "Oh, Maraya umerudi eh?" Hapa akachukua simu yake akawa anapiga. Naona ikapokelewa. Sikujua anakuwa anaongea na nani. Akasema tu, "Nitunzie wanangu kama nilivyokuelekeza. Mimi sijui hatima yangu, ila nachojua damu leo itamwagika, kwa herini." Roman alimaliza hivyo kuongea na simu. Mara akatoka tena nje, akafungua gari, akarudi ndani ya geti. Mimi namchora tu na ile mipango yake. Nikamwona ile panga lake linakuwa kama fimbo hivi, sijui anafanyaje, afu baadaye inakuwa panga. Lilikuwa linang'aa. Akasema, "Mungu wangu utanisamehe, huyu mwanamke hastahili kuliona jua, na mimi pia nitakuja naye ili niendeleze kisasi changu huko huko." Jamani, Roman aliongea hivyo huku akawa anakaza mwendo kuelekea ndani. Ghafla akasimama akarudi mpaka kwenye gari, akafungua milango na mimi sikuliloki lile gari. Akakagua, akaenda kuchukua chuma fulani hivi kilikuwa kipo karibu na bustani. Alianza kulibonda lile gari vioo, alipasua pasua vioo vyote, huku naye pia akawa anavujwa na damu. Mimi mpaka moyo uliniuma mno, kwa sababu Roman alitilia huruma huyu baba jamani. Mara akaingia ndani, nikasikia anaita, "Maimuna, Maimuna, toka mwenyewe huko chumbani, toka chumbani, maana mlango wa nyuma nimeufunga mimi mwenyewe, haufunguki. Njoo hapa haraka, nitakukatakata kiungo kimoja baada ya kingine kama ulionifanyia. We mwanamke umenibadilisha mimi na kukaza, kumbe sikuridhishi mimi. Mwanamke wa kulala mpaka chooni, wakati mimi nilikuheshimu nikakuweka ndani. Wanawake nyinyi ni watu wabaya sana, mnanifanyia nini nini nini, mnanifanya mimi nifanye haya yote leo. Na wewe leo tunaenda kuonana kwa Muumba, lakini utafika ukiwa huna viungo, lazima uhisi maumivu nayohisi mimi. Toka humo chumbani, toka, toka ndani. Hapo Roman yuko nje ananiita mimi nitoke ndani. Hakujua kama mimi ndani sikuwepo, nilikuwa nimejificha nje huko kwenye maua. Yaani alikuwa anaongea kwa nguvu mno. Mimi nilivyokuwa namsikia hivyo nilianza kunyata taratibu, nikafungua geti, nikatoka, nikalifunga kwa nje. Jamani, nilitimua mbio. Nilitimua mbio kweli kweli, nikiwa hata sijui naenda wapi. Nilikuwa nakimbia mpaka kizunguzungu, nazunguka nyumba za watu. Na siku hiyo hata hakukuwa na bodaboda, pikipiki hapakuwa. Kwanza hata sielewi nilikuwa naelekea wapi. Kwa Mary nikasema hapana, maana atanifuata huko huko kwa Mary, na Mary alishanionya nisije nikamfanyia ujinga mume wangu. Sasa naenda kusema nini? Nikakumbuka, nilishika simu ili nimpigie bebi wangu yule mchepuko Ray. Simu iliita sana lakini haikupokelewa. Nikatuma message nikamwambia, baby uko wapi mwenzako, mimi nimepata shida huku na kuhitaji sana baby, naogopa kuja kwako au dukani kwako, maana kuna picha zinaonyesha kabisa mume wangu anakujua kote huko. Naomba unisaidie mwenzako, mume wangu anataka kuniua. Uweze amini msikilizaji, message ilienda lakini haikujibiwa. Muda huo huo tena mume wangu akawa anapiga sana. Niliogopa kupokea simu, ikaingia message hapo natembea, nikaifungua ile message, ilikuwa imetoka kwa mume wangu, alikuwa ameandika, unajifanya mjanja, unasahau mimi ni Alwatani hapa Dar es Salaam. Hakuna mahali utaenda mimi sitakupata, malaya mkubwa wewe. Najuta kukufahamu. Waliniambia wewe ni mchwao tu, lakini sikuamini, leo ndo naamini. Nakwambia hivi, popote nitakapokukuta utakuwa ni halali yangu wewe. Jamani, nilitetemeka, niliogopa, na bahati nzuri pikipiki ikawa inakuja. Nikaisimamisha nikapanda. Yule wa pikipiki akasema, unaenda wapi sasa sister? Nikamwambia nipeleke Kibaha. Akasema Kibaha? Nikamwambia nitakulipa vizuri tu. Akasema sawa. Kwa kweli aliendesha pikipiki mpaka huko Kibaha. Akaniacha stand, mimi pale nikachukua pikipiki nyingine, nikamwambia nipeleke lodge ya bei ya chini sana, tena iliyojificha. Akasema sawa. Kwali nipeleka huko nikakuta ni kagesti fulani, kagesti bubu, chumba ni shilingi 7,000. Imagine gesti 7,000. Kwa niliingia chumbani, kakitanda ka uongo na ukweli, nikakaa. Sasa hapo ndo nikaanza kutafakari. Nilichukua simu kumpigia bibi wangu, hashiki simu.
Mara simu yangu ikaita namba ngeni. Jamani, niliogopa hata kupokea. Ikaita mpaka ikakata, message ikaingia, pokea simu, mimi dalali wa Bunju. Nikampigia, akasema dada vipi, mbona kimya, hujaja tena? Nikamwambia kaka, mbona yule mtu alikuja mtu wangu? Na mbona akasema ameshamalizana? Yule dada akaniambia hapana dada, hajaja mtu hapa mbona. Hi! Nilishtuka, nikamwambia jamani, jana sikaje kalipia jamani ama? Yule dalali ambaye ni yule kaka kwanza akacheka akasema dada, yule bro hajaja na mimi niko hapa na mwenye kiwanja hajalipwa na mtu. Ha! Nikasema okay dalali, ngoja kwa nimpigie. Hapo nikampigia simu bebi wangu yule mchepuko. Simu ilipokelewa, lakini ilipokelewa na kicheko kikali mno cha mwanamke. Hata kabla sijasema kitu, alikuwa anacheka akasema shida yako nini boss lady? Jamani, hamwezi amini hii sauti haikuwa ngeni. Hii sauti ya mtoto wa kike haikuwa ngeni. Kwanza nikashtuka. Nikasema ha. Akaniambia unashangaa unasoma au unaandika? Jamani, ilikuwa ni sauti ya dada Asma. Dada Asma alikuwa ni mke wa Roman. Akaniambia unashtuka nini bibie? Sijilifanya wewe mjanja sana eh? Sungura poli wewe, sio? Hehe. Nilikwambia mimi nimezaliwa mjini na nimekulia mjini. Huwezi kushindana na mimi wewe nyani. Mimi mwenzako akili kubwa kwa sababu ya kuzaliwa mjini. Wewe umezoea mapolini huko na kilimo, unashangaa sasa hivi eh? Nilikuacha kidogo uonje utamu wa dunia binti. Nikataka ujione umefika juu huko, utambe, mwanamke ujiite tajiri, ujione umemaliza, una duka kubwa, una mwanaume handsome. Eh? Na pia una huyo mwanaume wangu ulioninyang'anya. Alafu ukishajiona umefika sasa, uko juu ya mawingu, ni kuporomoshe urudi sifuri. Ndo kama hivyo sasa. Haya, una nini hapo ulipo? Una nini hapo ulipo? Mimi unajua bado sikuamini. Unajua mdomo ulikuwa ni mzito, hata kujibu nilikuwa siwezi. Niliangalia namba hivi. Hii namba ni ya Ray kweli? Au nimechanganya mafaili jamani? Unajua nilijiuliza. Asma akasema, binti, jiji lilivamia hilo ukajiona wewe ndo mshinde. Nimeona nipokee simu nikupe tu habari yako. Ulikuwa unaishi kwenye mpango wangu na nimeua ndege wawili kwa jiwe moja upo. Kwanza ni wewe kahaba, lakini wa pili ni huyo kumkomesha bwana wako aliyejifanya kaniacha mimi mtupu eti mimi malaya, wakati kaoa kahaba mchafu anayepapatikia wanaume wazuri mjini. Sasa nisikilize wewe dada, kwa taarifa yako, Halifa huyu wewe unayemuita sijui Ray sijui nani, hajawahi kukupenda hata siku moja upo. Nilimtuma mimi anifanyie hiyo kazi na nilijua tuna upwiru tu. Mshamba hujawahi kupata mwanaume mzuri, kijana akakuchemsha damu kweli kweli. Nilipatia kweli kweli na hukuchelewa bidada, kiulaini ukaachia hiko kitumbua chako kichafu kikaliwa. Alafu kingine, hapo ulipo umeuza shamba la urithi, umetoa mtaji mkubwa wa duka kumpa Halifa akuletee mzigo eti Marekani. Marekani ya wapi? Mcheke mie. Na tena ukaenda kukopa hela za moto ambazo una siku tatu tutangia sasa unatakiwa uweze kulipa sasa. Sijui utalipa nini kidodi. Kiufupi huna duka, linaenda kuchukuliwa na mimi. Na pesa zote wala hata usimtafute mchawi. Nimechukua mimi maana ni haki yangu ambayo ulimfanya mume wangu aniache patupu. Nikutakie maisha mema kidodi, maana huna pa kukaa sasa. Huna biashara, huna mume wala huna mchepuko. Na huko kijijini kwenu, Utarudia wapi? Malaya wewe. Ungekituliza ungekuwa bado unaishi Ikulu. Umalaya tu ndo umekuja. Pole sana. Hapo msikilizaji, dada Asma anaongea maneno, mimi machozi yananitoka. Unajua hapo ndo kama vile akili yangu ikawa imefunguka kwamba okay, kumbe kila kitu ulikuwa ni mpango. Kweli nimedanganyika mimi jamani. Jamani jamani. Hivi kweli Ray amenidanganya na kunitapeli? Nilijikuta natokwa na machozi. Mara nikasikia Asma anasema, Halifa au nikuite Ray, bado unamtaka huyu kidodi? Ray hapo akajibu, nani amtaki huyu mtu? Mtu mwenyewe ananuka tu. Mimi na washamba wa kijijini wapi na wapi? Asma, nilikuwa niko kazini. Achana naye bwana, hebu njoo tufanye yetu bwana bebe, kata hiyo simu.
Hapo nikamsikia Asma anacheka. Akasema jamani baby basi muage mara ya mwisho. Ray akasema wewe malaya mchafu, ushajua kila kitu, hebu achana na mimi. Acha kupiga piga simu, sije kukupenda na wala huna hadhi ya kuona mimi wewe mchafu. Hapo Ray alikata simu jamani. Nilihisi kama dunia imeniangukia yote hii. Huyu mkaka ndiye niliyemtegemea atakayekuwa ndo faraja yangu mimi. Nilikuwa nina kiburi kwa sababu nilijua yupo yeye Ray, kumbe yeye ndo anguko langu, maskini ya Mungu. Nililia sana mpaka nilihisi kuchanganyikiwa jamani. Nilikumbuka kila kitu chetu tulichokuwa tunafanya pamoja. Nilitazama picha zetu maana nilikuwa nimeficha kwenye mafaili katika simu yangu. Jamani, kumbe ulikuwa ni uongo mtupu. Kweli nimeamini mjini shule jamani. Mimi Maimuna naanzia wapi sasa mimi? Naenda wapi? Nililia mno. Akili kanijia kwamba usiku ukifika niende dukani nikabebe nguo angalau hata chache nipate za kuvaa na nichukue vitu vya msingi, zile cheni na heleni. Yaani vile vitu ambavyo vinabebeka nitauza huko mbele ya safari. Basi nilizima zangu pale simu huku nikiwa naendelea kulia. Kweli Asma alijua kuniporomosha. Nilimkumbuka sana mwanaume wangu Roman na upendo wake. Yaani mimi nilijuta. Tamaa sijui hata zilitokea wapi mimi jamani. Ona sasa leo hii yamenikuta. Haya, okay, namwambia nani sasa? Kwa haya nisibu. Naenda kumdai nani mimi? Kama mwanaume nilimpa kwa mapenzi. Nilimpa pesa na nilimwamini sana ya kwamba anunulie kiwanja, lakini kumbe ilikuwa ni mchezo. Na nikampa na pesa ya mauzo pia niagizie mzigo, kumbe ulikuwa ni mpango. Ray amejua kuniua mimi jamani. Kumbe hadi jina linidanganya kabisa. Unajua nilikumbuka hadi account number alikuwa amenipatia ilikuwa imeandikwa jina la Khalifa hilo. Akaniambia sijui mdogo wake sijui ndugu yake, kumbe ndo jina lake. Mimi akili ilikuwa iko wapi? Tamaa zilitoka wapi? Wakati nilikuwa nasali vizuri, nimesimama katika imani mpaka nikaitwa Neema. Mimi leo hii mimi na mikosi gani? Au jini mahaba bado linaniandama? Nililia sana. Nikakumbuka bibi na mama. Lakini hata eneo lao pia nimeuza. Sasa mimi naishije? Na kweli dukani kule mimi nadaiwa. Na nilikopea duka, yani duka nilikalika dhamana. Sina pesa za kulipa mamilioni, mimi nayatolea wapi? Nikakumbuka nina salio bank. Nikaona okay, acha nitazame kupitia sim banking. Nikawasha simu nikaenda kutizama salio, ilikuwa ni 0. Unajua nilishangaa. Mbona mimi sikutoa akiba humu? Nilitazama maelezo ya akaunti nikakuta pale nilituma pesa kwa Halifa na nyingi, yani na pesa nyingine nilituma kwa Asma. Yaani kumbe Halifa alitoa pesa yangu yote bank na message naona alikuwa anafuta. Aisee, nilijiona mjinga. Nikakumbuka kipindi kile mahaba yamepamba moto, nilikuwa nafanya miamala mbele yake akiona, na kumbe namba ya siri alikuwa ameshainakili. Ui, Halifa huyu, sijui Ray, sijui mimi jamani kajua kunidhalilisha. Nilijikuta nalia sana, nikawa nawaza au nijiue. Lakini najua vipi mimi nina watoto? Hata kama sipo nao, lakini najua ipo siku nitawaona tu. Sasa najua vipi? Niliwaza huku nikiwa najuta mno. Nilitamani nirudishe siku nyuma. Nilitamani nirudishe siku nyuma walau nimkatae shemeji yangu Roman. Labda ningeendelea kuishi kwa dada Asma vizuri, maana nilikuwa naishi vizuri tu mimi. Nililia sana hiyo siku. Nilikaa macho hadi majira ya saa 6 za usiku, nikaona okay, ndo muda mwafaka sasa kuweza kujikaza na kuendelea na mpango mwingine. Lakini kabla sijatoka, message iliingia katika simu. Nilipofungua ilikuwa imetoka kwa mume wangu. Alikuwa ameandika, unadhani kwamba umejificha hapo ulipo eh? Kweli wewe umetoka kijijini sana, ndio maana bado akili yako ya kishamba kishamba. Asante sana kwa kuwasha simu yako. Kiba sio mbali, nina wewe mbona mpaka uweze kunieleza vizuri. Nye nilitetemeka. Unajua kwanza nikazima simu. Nilibeba vipochi vyangu nikatoka mbio mbio. Nikaona hapa mimi sio pa kukaa tena.
Kajua kwamba niko Kibaha, ina maana ya kwamba anakuja kunifuata. Ui, kwani simu imekuaje tena? Kajuaje huyu jamani kama nipo Kibaha? Unajua nilichanganyikiwa. Hapo natembea kwa kujificha ficha, nikiona tu gari najificha. Nilitembea, uzuri watu wapo wapo tu mtaani. Ndo raha ya mji. Ingekuwa kijijini saa 6 usiku ni usiku mnene mno, hakuna mtu hata mmoja nje, zaidi tu ya mabundi labda na walevi, yani ni hatari. Nikapata usafiri mpaka Kariakoo. Nilifika hadi dukani kwangu nikakuta pale walinzi. Walinisalimia vizuri, nikajibu huku nikijichekesha kuonesha kwamba hakuna tatizo. Nikajisemesha bila hata kuulizwa, nikasema nilisahau kitu humu ndani, nataka kuweza kuchukua, ni cha umuhimu. Walinzi wakasema haina shida bosi, sawa. Sisi tuko hapa tunaangalia usalama wa mali. Nikasema okay sawa. Nikafungua na kuingia dukani. Uzuri funguo nilikuwa nazo katika pochi nilizokuwa nimetembea nazo. Nilikusanya nguo kadhaa, nikaweka katika mifuko, nikakusanya hereni pamoja na cheni na vibanio, yani urembo urembo pamoja na perfume chache. Nikachukua pale vitu vingi tu, nikapaki kwenye mfuko mkubwa mmoja na kisha nikatoka. Ile sasa nikawa nasema nifunge geti, ni yale ambayo yanayofunga kwa kwenda juu, yani ukifungua kwa kupandisha juu, kufunga unalishusha hivi chini. Nikavuta vizuri tu, kabla lijafika chini nilishtuka nimepigwa teke kali mno la makalioni. Nilipata maumivu makali kwanza mpaka nikaachia lile geti. Geti likarudi juu, mimi nikaanguka chini puu kama vile furushi, huku nikiwa naugulia maumivu. Hapo mwili wangu nusu uko ndani dukani, nusu uko nje. Niligeuka kumtazama nani ili nipige sesi kwa mimi. Alikuwa ni mume wangu. Alikuwa ni mume wangu sasa, baba wa watoto, yaani namzungumzia Roman, kavimba kama cobra anataka kutema sumu. Nilitetemeka, niliogopa mno. Yeye ndo kwanza alishika geti, alianza kulishusha ile geti kwa nguvu sana. Mimi niko chini hapo, kumbuka. I say, ile kasi sijui ilitokea wapi. Niliinuka kwa kasi. Nilipiga kelele, nikasema baba wawili utaniua jamani. Utaniua mimi, naomba unisikilize. Mimi sikukusudia yale, nilirogwa. Nilifanywa mchezo na Asma, yale yote ni Asma, nina vithibitisho. Hapo mimi Roman hakunisikiliza. Aliendelea kushusha lile geti. Nilijivuta nitoke lakini sikuweza, maana nilikuwa nina maumivu makali alipotandika ile tege la makalioni. Unajua nikawaza pale haraka haraka. Huyu akinifungia ndani dukani humo, ndio mimi nimekufa. Ataniua mimi. Kwa nilipaza sauti nikasema nakufa jamani, nisaidieni. Roman hapo ndo akaachia lile geti likapanda juu. Akaanza kunipiga mabuti pale chini, utasema labda mimi ni mwizi. Nyinyi, alinipiga mabuti. Hey. Hapo akawa anasema unataka ujaze watu eh? Baba unataka waje watu si ndio? Unataka ujaze watu si ndio? Sasa watafika ukiwa umeshaumia mbwa wewe. Nilikuokota nikakusafisha na kukupa maisha. Unandhalilisha mimi kiasi wewe mbwa na kuua. Roman aliendelea kunipiga mimi. Mimi hapo nimeweka mikono usoni kuzuia ile angalau uso sasa usidhurike, maana uso si ndo reception yenyewe. Nilipigwa mabuti ya kutosha, watu hawaji. Nilipiga kelele kali nikasema nakufa. Ui. Muda huo sasa anapigwa mabuti makali mno. Mwanaume huyu jamani hakuwa na huruma hata kidogo. Pale walinzi ndo akaja mbio mbio akamshika Roman. Na watu wengine sijui hata walitokea wapi walifika, ikiwamo na Idi, yule mfanyabiashara mwenzangu. Idi akasema, Shem vipi tena Shem? Mbona hivyo Shem? Idi anauliza huku ananinyanyua mimi hapo. Hapo mimi nasikia maumivu makali. Mgongo yani mgongo, kiuno, mapaja, mbavu kama vimevunjika vunjika. Roman akasema, nani shemeji yako? Nani shemeji yako? Hebu niacheni. Niacheni nimuoneshe huyu. Mlinzi akasema, hapana kaka utaua. Roman akasema, si mmenizuia? Si mmenizuia? Mimi siwezi kumgusa huyu mbwa. Sasa nataka nimuoneshe. Nataka nimuoneshe anayeniita shemeji kitu. Nataka nimuoneshe kitu. Kwa pale akamwachia mkono mmoja. Akamfuata Idi akamwambia, sikiliza, mimi sio shemeji yako. Shemeji yako ni huyu. Hapo alitoa picha mfukoni mwake akampatia Idi. Jamani, ni picha niko na Ray tunapeana mabusu. Jamani, mpaka niliona aibu. Idi alinitazama, mimi hapo nalia tu. Aibu. Aibu kusimulia. Roman akasema, nyie wote hapa si wanaume kama mimi? Mnajua mwanaume mwenzenu nimetendwa nini na huyu mwanamke? Amenisaliti hadharani na kijamaa chake, tena kitapeli tu kilikuwa kinarekodi kila tukio analomfanyia huyu.
Na alijua kabisa kwamba mimi huyu ni mke wangu. Kijamaa kinaona hakikutosheka. Kikaniuzia mimi picha chafu za huyu mwanamke ambaye mimi nilimuheshimu na kumpa cheo cha kama mke wangu. Na hapo alipo amenizalia mimi watoto. Jamani, picha wamenitumia watu wangu wa karibu, mpaka wafanyakazi wangu ofisini kwangu. Nimedhalilika, sina pa kuficha sura yangu mimi. Hapo mimi macho alinitoka msikilizaji. Ui, kumbe ndo mambo jinsi alivyokuwa. Asma jamani, Asma kajua kunidhalilisha mimi huku kwenye mji. Watu wote pale walinitazama kwa hasira jamani. Roman akasema napitia magumu sana wanaume wenzangu. Mimi sijawahi kumsaliti huyu mwanamke. Nilimpenda mno tokea moyoni, nilimpa kila kitu. Nyinyi mlikuwa mnamuona aseme hapa kama mimi naongopa. Lakini nini kanifanyia? Heshima yangu mimi niliyoitengeneza miaka mingi imekuja kuvunjika kwa siku moja jamani. Oneni leo. Mimi nachekwa na kila mtu mimi Roman, mimi msomi na bosi wa kampuni kubwa nchini kweli, nakuja kuchekwa kwa sababu ya mapenzi. Niacheni nimchukue huyu mbwa wangu, niende naye nikamalizane naye kifamilia. Wala sitompiga tena. Hapo mlinzi mmoja alikuwa ni mzee mzee hivi akasema, pole sana kijana wangu. Kweli inaumiza, lakini hii sio suluhu. Kumbuka umesema amekuzalia. Sasa ukimua huyu watoto wenu utawatizamaje? Kijana, nakuomba punguza hasira. Kama unamwacha mwache tu, kwa sababu dunia hii ni duara. Atapata funzo lake tu. Hakuna baya lisilolipwa. Hapo msikilizaji, Roman akamtazama yule mzee. Na kisha Roman akasema, mzee wangu, naumia mimi. Yaani kitu naona kisi kimenikaa hapa moyoni. Naumia. Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Why me? Hapo yule mzee alimsogelea akamshika bega. Sasa hapo mimi ndo nikaona okay, huu ndo wakati ambao mimi nataka niweze kuutumia. Nilimponyoka Idi pale nilipotoka mbio mbio, hata sielewi. Maana hapa nikaona kabisa mimi hapa nitakufa, nisipoangalia hapa mimi nitakufa. Roman aliona, akasema mnaona? Mnaona? Niachieni nimkamate, niachieni. Walinzi lakini hawakumwachia. Aisemi nilikimbia. Roman akasema jamani, mimi nina milioni cash hapa. Atakayemkamata mimi nampatia. Ehe, mbele ya hela. Watu walianza kunifuata nyie. Mimi nilipita madukani, madukani nakimbia nazunguka, naona watu hawa wananikimbiza. Nikapenya nikapenya nikatafuta barabara nikafanikiwa kuikuta, na uzuri ni kwamba palikuwa pana kagiza. Ghafla nikavutwa na mtu, mwili wangu ulisisimka vibaya mno nilipovutwa. Aliponishika nilisisimka mpaka nilitokwa na vipele vile vya ubaridi. Sijui ni nywele zilisisimka mno, nilishtuka. Yule mtu akasema shh. Alikuwa ni mkaka ambaye simuoni sura. Ilibidi nitulie. Akaniambia twende. Pale nikaanza kuondoka naye. Simjui ni nani, lakini kwa sababu nilitaka kujiokoa, alinipitisha uchochoro wa giza mpaka nilianza sasa kuogopa, maana giza kweli kweli. Tukaja kutokea upande mwingine, nikaona pale pikipiki. Yule mkaka akasema haya nenda. Nikamwambia mimi naogopa. Kabla yule mkaka hajajibu kitu nikasikia nei, twende faster mimi Idi. Kugeuka hivi kumtazama yule kaka sikumuona. Nikapanda pikipiki ya Idi, akaondoka kwa spidi mpaka maeneo ya Tabata. Akasimama sehemu akasema nei, nini sasa umefanya? Hapo mimi na maumivu makali, mwili na moyo, yani vyote vina maumivu. Nikamwambia Idi, hata sielewi mimi jamani. Yule jamaa kumbe alikuja kwa lengo bana. Maana leo unajua nilienda pale dukani Kariakoo, nikamkuta Mwarabu mmoja hivi, kumbe ndo mmiliki wa lile duka na wala hata sio yule jamaa. Yaani mpaka sasa hivi sijui kuna nini hapa katikati. Hadi wale wafanyakazi walikuwa wanamuita boss. Da, jamaa sijui hata yuko wapi. Unajua alikuja tu akanizoea mimi, akawa ananipa viofa ofa, mara kuulizia wewe na vitu kama hivyo. Sasa hapo Idi aliponiambia hivyo, mimi nikaona tu okay, ngoja tu nimsimulie Idi yote. Nikamweleza jinsi ilivyokuwa A to Z. Idi alinipa pole, akasema pole sana. Habari za wewe kufumania unajua zimezagaa sana Kariakoo nzima. Sijui nani kazileta. Mimi sikuamini kabisa, nilijua wewe na mshikaji ni kama sisi tu washikaji. I say, maneno ni mengi. Hadi yule aliyokukopesha pesa ameshaongea na uongozi kwa kushirikiana na mume wako. Nasikia kesho bwana wanafaulisha duka kwa mtu mwingine. Mume wako ndo maana alikuwepo, alijua utakuja tu huku. Nikasema Idi, najuta mimi.
Sijui naanzia wapi sasa. Sina pa kukaa mimi Idi, sina pa kuishi. Nisikilize wewe, twende kwangu ukalale. Ukiwa unatafakari nini cha kufanya. Hapo mimi nikawaza mimi niende kwa Idi. Hivi ukweli ataniacha mimi? He. Maana ananitaniaga taniaga. Na kweli je, Idi ataiacha ile milioni 1 ya ahadi aliyosema Roman ya kwamba atakayenipata mimi atapewa milioni 1? Mbona Idi anajua mambo mengi sana kuhusu mme wangu na watu wa madeni? Kiukweli mimi sikumwamini Idi. Mara simu yake ikaita, alipotazama akasita kupokea. Alafu hapo ndo akawa ananitizama tu. Mara akapokea ile simu akawa anaenda pembeni hivi kwa ajili ya kuongea. Anasema halo. Tabata tayari. Ndio niko naye. Hapo aliongea asijue kwamba sauti yake ilikuwa ni kubwa, mimi naisikia. Mimi kusikia hivyo nilitimua mbio tena. Hey, huyu Idi anataka kunikamatisha mimi. Aisee, nilikimbia, nikaona daradara sijui ni ya wapi ile. Jamani, nikapanda. Kumbe bwana inaenda Buguruni. Nikashuka njiani, sikutaka hata nifike huko Buguruni. Niliwaza hapo sijui hata niende wapi. Kwa muda huu wa usiku machozi yananitoka msikilizaji. Nilishika pochi zangu mbili, mara akatokea mtu huko alikotokea nye. Alikuwa pozi ile pochi akakimbia. Jamani, kwanza nilikaa chini. Maana mule kuna simu zote, kuna pesa niliyokuwa nayo. Ui! Nimebaki empty kabisa. Maimuna mie jamani, nafanyaje? Naenda wapi usiku huu mimi? Jamani, nililia mno. Lakini hakuna mtu aliyepita hata mahali hapo kusema kwamba ataweza kunisaidia. Jamani, nilichanganyikiwa kabisa. Au niende kwa shoga yangu Mary? Hasa naendaje kwa Mary na sina hata nauli? Na je, Roman akinikuta kule je itakuwaje? Ila kwa akili zake anajua kabisa siwezi kwenda kwa Mary. Anajua kabisa naogopa kwenda kule. Sasa hapa nikasema ngoja nitafute pikipiki niende. Najua Mary ni rafiki yangu, atanisaidia tu kwenye hili. Kwa nilisimama nikajikunguta nikaanza pale kufuata barabara. Nikakutana na pikipiki nikaisimamisha nikamueleza mahali ambapo naenda. Yule wa pikipiki akasema nilipe kabisa ndo nikupeleke. Nikasema we kaka, na kulipaje kabla sasa? Wewe nifikishe utalipwa pesa yako, hutaki acha. Yaani hapo na mimi nikaringa. Jamani mimi nina kiburi, nina jeuri afu jeuri maskini. Yule pikipiki akasema okay poa, nenda zako bwana huko. Na wajua je na wadangaji tu hapo. Soko gumu leo una hahaha tu, una mama tu viwanja. Nikamwambia hebu niache huko nipishe huko. Yule mkaka akawasha pikipiki yake akaondoka. Mimi pale nikaendelea kutembea. Nikaona pikipiki nyingine nikasimamisha, ilikuwa mbabu fulani hivi Ejigo. Nikamueleza napoenda, akasema sawa twende. Kwa nilienda naye mpaka kwa Mary. Nilipofika nikaanza pale kugonga geti sasa, maana liko limefungwa. Niligonga sana, hakuna aliyekuja kunifungulia. Mzee pikipiki akasema mbona hawaji au umekosea nyumba ni dadangu? Nikasema hapana, watakuwa labda walilala. Kwa hiyo nikaendelea kugonga, mara nikasikia wewe nani usiku huu? Alikuwa ni Mary. Nikasema Mary ni mimi Neema. Mary akasema makubwa. Kweli Mary akaja akafungua geti dogo. Akasimama mlangoni akasema he, nini shida yako? Nikamwambia Mary nikaribishe ndani jamani, nina mengi mwenzako. Hapo Mary akanikataa, akasema sikia bidada, nilikuonya kumchezea mwanaume anayekupenda na kukupa maisha, lakini nini ukafanya? Umeenda kuhangaika na kikaka kikaka eti kisa kina sura. Eh? Bora hata ungekuwa unahangaika na kimkaka ambacho kina sauti nzuri, huenda labda kinakubembeleza. Wewe unaenda kuhangaika na mkaka kenye kisura, haya kimekupa nini? Sura ndio inayokulisha. Kimekudhalilisha, una trendi mitandaoni huko. Kwa Mange Kimambi, sijui kwa nani huko una trendi wewe tu. Dadangu utanisamee bwana we. Upo. Kwanza mume wangu kaniambia akiniona na wewe penzi na ndoa yangu mimi vinaishia hapo hapo. Hataki mimi mke wake niwe na rafiki malaya tena kama wewe. Na muda yuko ndani mume wangu. Nampenda mume wangu zaidi hata ninavyokupenda wewe. Kwa hiyo naomba tu pande boda yako nenda zako huko. Usije kurudi katika maisha yangu ukanimwagia ugali wangu upo. Mimi mjini sikuja kukutengeneza ushoga urafiki na wajinga wajinga kama wewe. Nilikuja kutafuta pesa. Kwa heri. Uweze amini Mary alifunga geti lake. Mimi nikiwa niko nje. Mary huyu huyu rafiki yangu jamani. Ha! Sikuamini. Mary huyu nilikuwa nampa pesa, namtoa out. Huyu huyu leo yeye kunifungia geti mie. Nikasema Mary, kumbuka tulikotoka Mary. Haya ni mapito tu, nakuomba hata nisaidie basi hata nauli jamani. Nimeibiwa kila kitu mwenzako. Hapo Mary akasema bwana we, usiniletee kelele mimi na mambo ya kale hapo.
Nilishakushauri ukaniona mimi mjinga, ukawa uko busy, nikikupigia simu unajifanya dukani dukani busy. Kumbe ulikuwa uko busy kuharibu maisha yako. Leo hii unasema nini? Kama shida nauli ili uweze kuondoka, subiri. Nikasikia pale anatembea. Nilibaki niko pale, mara nikasikia mabishano, geti likafunguliwa, akatoka bwanake. Akasema, Mary, nilikwambia nini? Huyu kahaba mchafu amefuata nini hapa? Ha, mimi nishamwambia akome, aliomba tu nauli. Bwanake akasema anataka nauli eh? Ngoja nimpigie simu Roman aje ampatie nauli, shenzi kabisa. Ah, we Roman? Hey, mimi kusikia hivyo nilianza kuondoka kwa mguu. Muda wote yule mzee wa watu wa pikipiki alikuwa yuko pembeni tu. Alivyoona anaondoka akasema, "Hey, binti, panda tuondoke." Kwa nikapanda ile pikipiki. Bwanake na Neema akasema, "Unakimbia mpumbavu, kaa mbali na mke wangu kahaba wewe bei nafuu. Kama maisha yamekuchapa nenda uwanja wa fisi huko kwenye bukubuku huko kajipange ujiuze. Maana hapo ulipo huna hata thamani, mshenzi mkubwa wewe." Mimi kusikia hivyo msikilizaji nililia sana. Nilifukuzwa na mitusi jamani. Unajua nilijuta mno. Yule mzee alikuwa yuko kimya tu, aliendesha pale pikipiki mpaka mbele kidogo akasimama akasema, unaelekea wapi binti? Swali lake lilikuwa ni gumu. Sikujua mimi ninapopaelekea. Niliangua tu kilio. Yule mzee akasema, mbona unalia sana binti? Kwema kwenu wapi kwanza? Nikasema mimi sina kwetu na sijui hata ninapokwenda kwa sababu sina pa kwenda. Yule babu akasema, nyamaza usilie, panda pikipiki. Kweli nilipanda, akaendesha mpaka maeneo ya Tandale kwa tumbo. Akasimama sehemu kulikuwa kuna kigrocery ila kwa nje wanauza supu supu. Akasema tukae hapa, nikamwambia okay sawa. Kwa nilikaa naye pale, akaagiza supu mbili zikaja, akasema karibu, nikamwambia asante. Akaniambia unaweza kuniambia nini kimekupata binti hadi uko katika hali kama hii? Jamani mimi niliwaza nimwambie ukweli au ni vipi? Lakini yule mzee akasema niamini, japo mimi sio tajiri ila naweza kukusaidia padogo ninapoweza. Ila tu nataka nijue naingia katika jambo gani. Kiukweli mimi sikuwa na shida, ilibidi nimsimulie yote. Kuanzia Asma kunitoa kule kijijini mpaka nilipoishia sasa hivi, yani nilimueleza. Yule baba akaniambia pole sana na siwezi kukuhukumu, sisi unajua ni binadamu na tunakosea. Nikamwambia asante. Sasa mimi nakushauri sahau yote yaliyopita, anza kutengeneza kesho yako. Nikasema naanzaje na sina chochote mimi? Nitakupeleka kwa mke wangu, ila usije kumwambia ukweli. Mimi nitamwambia wewe ni mtoto wa mjomba wangu, uliolewa huku, mwanaume kakufukuza kwa sababu ya mchepuko, sawa? Nikasema sawa. Mimi naitwa Mzee Saidi na sio bodaboda, ila tu nilikusaidia tu pale. Nikamwambia asante. Basi akanitajia jina la huyo mjomba wake wa kijijini, akanielekeza kuhusu familia yao ili mkewe akiniuliza nisiwe mgeni. Akasema jitahidi usiwe mwongeaji sana, wewe msaidie tu kazi, maana anauzauza vitumbua huku mimi nakutafutia kijikazi, sawa? Jamani uweze, mimi nilipiga magoti nikamshukuru sana Mzee Saidi. Akasema nyanyuka binti yangu, na mimi sikai mbali na hapa. Nikasema sawa. Kwa pale tulipomaliza supu tukapanda pikipiki mpaka kwake. Tulipofika nyumba ilikuwa ni ya kawaida sana, inaonyesha walikuwa na hali ya kawaida tu ya kimaisha. Alipogonga mlango kwa muda ndipo kafunguliwa. Alitokea mama mmoja hivi naye mzee japo sio sana, akasema huyu nani baba Isa jamani? Mzee Saidi akasema mwanamke wangu, hebu pisha kwanza mlangoni bwana, tuingie ndani. Unatuhoji mlangoni kama polisi kwa nini? Na huu sasa hivi ni usiku. Mke wake akasema samahani, haya karibuni. Kwa kweli tuliingia sebuleni, kulikuwa kuna tukochi fulani vitu ambao nikakaa pale. Mzee Saidi akasema ulinipigia simu nikiwa kwa Mzee Juma. Nikasema nakuja, si ndio? Mke akajibu ya ndio mume wangu. Mzee Saidi pale akaendelea kuongea akasema nikiwa niko njiani nilipigiwa simu na huyu mtoto wa mjomba. Huyu aliolewa huko Mbagala, nadhani nilikwambia. Ndio. Basi huyu sasa akapigwa na mume wake na amefukuzwa. Si unaona nguo hizo zilivyochafuka. Sasa akawa hana msaada, nikaona nimfuate tuwe naye hapa wakati anajitafuta. Ha, we binti jamani, pole sana. Asante. Ndo changamoto hizo. Pole sana binti yangu. Kila kitu kitakaa sawa na mkwe wangu hasira zitakamuisha atakuja tu kukuchukua. Hapo Mzee Saidi akadaki akasema kaoa mchepuko, atamkumbuka binti yetu. Mama Isa, hebu muoneshe kitanda kwanza akalale mgeni kwa sababu amechoka, afu mengine hayo mtaulizana kesho.
Mama Isa akaitikia sawa. Akasema hivi unaitwa nani? Nimesahau jina. Nikasema naitwa Maimuna. Haya sawa, twende huko. Basi tukaongozana hadi chumba fulani hivi, nikaonyeshwa kitanda, nikashukuru kusema ukweli. Akasema kwa hiyo uko hivyo hivyo huna nguo? Nikasema ndio mama. Alirudi usiku na mwanamke akaanza kunifukuza. Nilitaka kuchukua nguo ndo akanipiga. Ah, yani wanaume jamani, wataungua moto wao na moto wao utakuwa ni wa gesi kabisa. Lala binti, kesho bwana. Nikasema asante. Kwa Mama Isa alitoka na kufunga mlango. Unajua sikuamini nimepata pa kujistiri. Hivi bila huyu babu mimi ningekuwa wapi muda huu? Sijui ningelala mtaroni, sijui ningelala wapi, sijui. Mzee watu hanijui, simjui, lakini kanipa chumba na kitanda. Japo kitanda kidogo na godoro limechoka, lakini angalau nalala ndani na sio nje. Sikuanza kuoga wala nini kwa sababu nilikuwa nimechoka. Nilijilaza nikawa nawaza sana hatima yangu ya maisha mpaka nilipoweza kupitiwa na usingizi. Nilikuja kuamshwa asubuhi sana na Mama Isa. Akasema binti yangu amka, mimi naenda kupika vitumbua nje, wewe fanya tu kazi za ndani zote. Humu ndani mdogo ndio wewe tu. Umeachika huko, ndoa imekushinda, umerudi hapa. Hebu kuwa wa faida basi. Lipia ugali na maradhi binti, wewe upo. Cha bure siku hizi ni uhai tu upo. Hapo Mama Isa alikuwa anaongea kwa rafudhi yake Kipemba. Asa ilibidi niamke haraka haraka. Akasema anza deki nyumba nzima. Kosha vyombo kisha fua nguo ziko hapo varandani. Hapa chai hakuna. Kuna chakula tu cha mchana na usiku. Nikasema sawa. Kwa alianza pale kutoka, lakini akasimama mlangoni. Akasema alafu nilitaka sahau bibi we. Umekuja umekuta ndoa yangu na mzee wangu imetulia. Sasa ole wako ujitie husda, umwambie mzee wangu yanayoendelea hapa. Utaondoka kweupo katange na njia. Umesikia bibi we? Nikasema ndio mama, nimekusikia. Haya, hebu fanya utoke huko. Kwa niliamka nikaenda bafuni, maana bafu lipo kwa nje, nikanawa na kisha nikatoka na ndoo. Nilifanya usafi nyumba nzima, nilideki hadi chumbani kwao, nikamaliza nikatandika na chumbani kwao, maana hapakuwa pametandikwa. Nikaosha vyombo, nikamaliza, nikaingia kufua. Muda wote huo yeye yuko nje anauza vitumbua vyake na kuongea na watu mbalimbali. Kwa nilianza kufua, lakini kwenye nguo kulikuwa kuna nguo za ndani na za mume wake. Sikuwa na namna, nilifua nazo. Nilipomaliza hapo, maji ya kisima unavuta na ndoo. Jamani nilichoka mno. Unajua sikuzoea ya maisha. Nilisafisha pale madishi nikaweka mahala pake, nikatoka nje sasa kuuliza kama kuna cha kufanya. Nilipotoka nikamwona Mama Isa amekaa na mama mwingine wanaongea. Nilisita kwenda, lakini nikaona okay, acha tu niende. Nilivyokaribia nikasikia Mama Isa anasema ndio hivyo shoga yangu. Iko kibinti kimeletwa hapa, ila nahisi kabisa kuna kitu hakijakaa sawa. Wewe unamjua mume wangu hawezi kufanya ukarimu huo wa kumfuata ndugu usiku na kumleta hapa. Kumbuka akagombana na ndugu zake wengi sana. Hivyo mimi nawaangalia tu. Ila kama kuna kitu kinaendelea, hiko kibinti kitajuta. Nitakiulia mbali kwa sumu. Mama Isa anaongea hivyo na shoga yake. Shoga yake akaanza, sasa mimi sikuelewi. Huamini kama ni ndugu au? Mama Isa akasema yani mimi moyo wangu tu unakaa kaa njia panda. Ila kwa sasa atakuwa ni house girl wangu wakati nafanya uchunguzi wangu. Yaani atafanya kazi zote humu ndani, atahenya mpaka ataaga mwenyewe. Sasa Mama Isa baada ya kusema hivyo, walicheka na shoga yake akagongana mikono. Mimi ikabidi ninyati nirudi nyuma. Nikarudi ndani. Nilipoingia tu nikasikia we Maimuna Mai. Aliita Mama Isa na kana aliniona, nikaitika kwa nguvu, abe, hebu njoo hapa bwana we. Nikatoka mbio mbio mpaka walipo. Nikamsalimia yule mama mwingine akajibu. Mama Isa akasema ushamaliza kazi humo ndani au ndo bado tunajikongoja kongoja mwenye nyumba eh? Nikasema nimemaliza mama. Kila kitu hadi bafuni. Nikasema kwa sababu nikashtuka bafuni. Unajua bafuni sikusafisha. Nikasema bafuni bado. Mchafu mkubwa wewe. Kwa hiyo unataka tuingie kujisaidia pachafu? Hivyo wewe ukoje wewe? Na ndio maana uliachika mjinga mmoja wewe. Nikamwambia samahani mama, naenda kusafisha. Hebu fanya haraka bwana, nataka ukanunue samaki mimi nipike mchana. Nikasema sawa. Kwa niliondoka na kwenda kusafisha kwa bafuni. Nilipomaliza nikarudi pale nje. Alinipa pesa akasema nunua samaki wazuri na mboga za majani. Nikasema sawa, lakini sijui genge liko wapi mama. Akasema we mpumbavu nini? Kwa hiyo unataka mimi ndo nikupeleke huko sokoni, si ndio? Unashindwa kujiongeza wewe. Hebu toka hapa bana we, toka bana we. Nataka samaki haraka, lione vile. Jamani, kusema ule kweli nilijisikia vibaya mno. Niliondoka haraka haraka, lakini huko nyuma bado alikuwa anafoka. Nilitembea huku nikiwa nawaza, nitafika kweli mimi kwa hii hali? E Mungu we, Maimuna mie jamani.
Nikaulizia njiani genge lilipo, nikaelekezwa, nikafika, nikanunua mboga hizo na kisha huyo nikarudi mbio mbio. Nilifika nikamkuta yuko pale pale. Akasema hebu tuone hao samaki. Kwa mimi nikamuonesha, akasema hebu andaa ugali, hawa samaki utawapasha katika mafuta, tengeneza chachandu, wewe mboga yako hiyo ya majani. Ukiamua kupika au ukiamua kuila hivyo hivyo utajua mwenyewe. Samaki hao ni wa kwangu mimi na mume wangu. Una la kuongezea hapo? Nikasema hapana mama. Akasema hata hivyo la kuongezea ulitoe wapi? Ungetaka maisha mazuri ungejituma huko kwa mmeo, usiachike. Hebu potea hapa. Kwa hiyo niliondoka, lakini nikiwa na huzuni sana. Mama Isa nyie alikuwa na masimango huyu mama, mpaka nilikumbuka maisha yangu mimi na Roman, alivyokuwa ananihudumia, alivyokuwa ananijali Roman. Unajua niliumia mno. Au haya ndo malipo ya ubaya? Basi okay, acha tu nivumilie. Kwa niliendelea kuishi na Mama Isa akiwa ananinyanyasa na kunitukana vibaya mno. Kwa siku nilikuwa nakula mara moja tu, tena usiku akiwepo mume wake ndo nakula. Ila mchana inaweza kapita bila bila. Kwa nilivumilia kwa sababu sikuwa na pa kwenda. Miezi miwili ilipita, nimechakaa vibaya mno, nimekonda sana. Hapo navaa nguo ambazo zimechoka choka alizokuwa amenipa Mama Isa na vitenge vilivyokuwa vimechanika na shona. Yaani sikuwa hata na shilingi 100. Yaani kitumwa gengeni napewa pesa kamili. Na kila bei, yani vitu vinavyouzwa kule dukani alikuwa anajua bei yake. Kwa siku moja Baba Isa aliwahi sana kurudi, akakuta mimi naandaa pale chakula mezani cha usiku. Nilimsalimia akajibu huku akawa ananitazama sana. Akasema Mama Isa yuko wapi? Nikasema alimsindikiza rafiki yake. Ah, na wewe Maimuna uko sawa kweli? Mbona unakonda sana muda wote huna raha? Hapo mimi nilishindwa kujizuia, maana ni muda mrefu mtu ameonyesha kunijali, hivyo machozi yalianza kunitoka. Baba Isa akasema, binti yangu, mbona unalia tena? Kama kuna jambo hebu niambie nikusaidie. Nikasema kuna jambo lolote, mimi niko sawa, labda tu nikukumbuka tu nilikotoka. Hapo akanitazama kwa sekunde kadhaa. Akasema kama kuna lolote niambie sawa, wala tu usinifiche. Nikasema sawa. Hapo sasa nikawa nafuta machozi. Mara kaingia Mama Isa, nilishtuka. Nilienda jikoni haraka haraka. Mama Isa akasema kuna nini, mbona hivyo? Mama Isa, kuna nini hapa? Huyu binti mbona hana furaha na anakondeana sana? Muda wote ni mnyonge, muda wote mwoga. Kuna nini hapa, nataka kujua. Ha, mme wangu na wewe unazeka vibaya. Kwani huyo ndo unamwona leo? Sio leo, lakini sasa hivi ni kama hali yake inazidi kuwa mbaya. Ni kama vile mgonjwa. Labda mgonjwa, maana anahangaika kweli kweli na vijana ume huko mtaani, ukute vishampa magonjwa. Maana nasikia hey, nikimtuma gengeni ndo anazuiliwa kwenye kona huko, anamtoa nguo zake. Hapo nilimsikia Mama Isa anaongea hivyo akinisingizia uongo kabisa jamani, mpaka niliumia. Baba Isa akasema nini? Ana wanaume Maimuna? He, ndo hivyo nasikia hata mwenyewe. Maimuna. Hapo aliniita babu huyu. Nikaitikia nikaenda. Akaniambia Maimuna, ni kweli haya anayozungumza hapa kwamba umeanza mambo ya wanaume? Mimi machozi yalinitoka kama vile maji, nilipiga magoti nikasema hapana baba. Sijawahi kuwa na mwanaume mimi na hapa. Kwa nilipotoka huko mpaka nimefika hapa, kweli mimi nidanganye? Sasa Mama Isa akadakia, kwa hiyo mimi ni muongo, si ndio? Nikasema hapana mama, sijasema hivyo. Sasa nini unachokataa? Baba Isa, mume wangu, huyu binti atakuja kutuletea makubwa hapa ndani. Nakwambia kama sio kutuletea wezi humu ndani, basi magonjwa. Mimi nashauri tu aende tu kwao. Hebu kelele huko Mama Isa. Aondoka aende wapi? Mbona unanukuna roho mbaya hivyo mwanamke? Unanona mimi akili sina. Tokea lini mtu akawa na wanaume akakonda hivi? Mimi na akili na wewe nakujua sana na ninajua kuna kitu hapa. Mama Isa, nikijua unamnyanyasa huyu binti sitokuelewa. He? Jamani, mimi nimeambiwa sasa mume wangu ni nyamaze kwa sababu gani? Yes, huyo hapo muulize kama mimi namnyanyasa. Mama Isa aliongea huku akawa ananikata jicho moja kali mno. Nilikuwa naumia kwa sababu ukweli ni kwamba nateseka na ananishindisha na njaa. Ilibidi nijikaze nikasema baba wala hata nitesma. Na hakuna tatizo hapa, mimi nakaa vizuri na mama, ni watu tu ndo wanampa maneno maneno ya uongo. Hebu nyenyuka hapo, nitajua tu. Kwa kweli mimi pale nilinyanyuka nikamaliza pale kuandaa meza, nikawakaribisha, tukawa tunakula. Baba Isa akasema nitakupa pesa Maimuna, uende hata ukatafute mitumba kidogo na kuona kama vile huna nguo.
Unavaa za mamako ni kubwa kubwa mno na zimepauka mno. Sioni kama ni vema, na hata majirani sidhani kama wanatuchukulia vizuri wakikuona hivyo. Au huoni hilo Mama Isa? Hapo Mama Isa huku akiwa amejinunisha kweli, akasema ni kweli. Maimuna, hebu tuvumilie, maisha yetu haya sio marahisi. Nikasema nawashukuru sana sana kwa kunipokea. Mimi sina cha kuvumilia, nina amani sana hapa baba. Mungu awabariki. Amen. Kwa sasa pale tulikula tukamaliza. Baba Isa alinipa 50,000 mbele ya mkewe. Nilimshukuru sana na kwenda chumbani. Nililala nikaja kuamshwa asubuhi na Mama Isa. Nikaamka akasema leta pesa alokupa mume wangu jana. Leta pesa hiyo we binti. Unajua nilimtazama Mama Isa sikumuelewa. Alinisogelea akanizabua mkibao huo. Hey, cha shavu, alafu akaniambia si bado umelala? Nimeona sasa nikushtue. Jamani nilumia mno. Nilichukua zile pesa chini ya mto nikampa. Akachukua 30,000 akanibakishia 20,000, akasema kuna vitu nahisi unamwambia mume wangu eh? Sasa ole wako, wewe endelea tu. Hivi msichana mzima hujiwezi kujitegemea wewe? Uko hapa na unafiki wako. Yaani sijui ukoje na kuchukia sana mimi wewe. Wewe unajipendekeza kwa mume wangu. Yaani siku nikikukamata nikahakikisha, hey, nakwambia utakuwa kwa maututi. Hebu fanya kazi zangu bwana, ndo uende huko kuokota mamitambara yako hayo. Hapo mimi Mama Isa sikumjibu, nilinyanyuka, yeye akatoka, mimi nikavaa vizuri nikaenda zangu kufanya usafi. Kiukweli nilitafakari sana, nifanye nini? Mbona maisha kama vile yanazidi kuwa magumu? Nikimwambia ukweli mume wake nitasababisha ugomvi mkubwa mno. Ngoja tu ninyamaze. Lakini nitaishi hivi sasa mpaka lini jamani? Mbona sielewi? Jamani nilichoka. Maana point ni ile ile kwamba nitakwenda wapi. Kwa mimi nilimaliza kazi. Sawa. Nikaoga, nikamwaga kwamba naenda kutafuta nguo, akasema sawa, na kuombea upate libwana huko likuchukua upotee hapa, mimi nimechoka mimi kukuona. Mimi sikumjibu kitu Mama Isa. Nilifika karibu na barabara ya lami kubwa, nikasikia honi pikipiki, nikajua labda anapigwa mtu mwingine, nikapuuza. Mara ikapigwa tena, na safari hii nikaitwa mpaka na jina Maimuna. Nilipogeuka alikuwa ni Baba Isa. Nikarudi mbio mbio kumsikiliza. Akaniambia unaenda wapi? Nikamwambia naenda kutafuta nguo Karume. Aya, panda hapa. Nikasema sawa. Nilipanda kweli kwenye pikipiki yake, akanipeleka mpaka Karume. Akasema nunua vitu vyako, mimi nakusubiri. Nikasema sawa. Kwa hiyo nilizunguka kwenye nguo za bei ndogo ndogo, nikapata vile vile vitatu. Ni sababu mwili wenyewe ulikuwa mwembamba. Nilipomaliza nikarudi alipokuwa amesimama, akasema tuone hizo nguo. Nikamuonesha. Alitazama akasema hizi ndo nguo za 50,000. Mimi hapo niliogopa kujibu. Akasema Maimuna, hivi ni kwamba huniamini au hunipendi jamani? Kwa nini husemi kama Mama Isa anakunyanyasa siku zote hizi mpaka naambiwa na majirani? Na kama haitoshi nimesikia alikunyang'anya pesa ndio kupatia kweli? Mimi hapo macho alinitoka jamani. Akaniambia hebu njoo. Kweli nilimfuata. Hapo yeye alininunulia nguo zingine tena za uafadhali japo za mtumba. Alichagua zile zilizokuwa zimetundikwa, akalipia na kisha akasema twende mahali tukale. Nikasema sawa. Tulienda kanunulia chips pamoja na kuku. Hapo miezi mitatu inapita baada ya mimi kuweza kukaa kwake mjue. Chips zilikuwa ni kitu adimu sana. Nilifurahia, nilikula mno. Tukiwa tunakula muda mwingi, Baba Isa alikuwa ananitazama sana. Nilipomaliza kula, Baba Isa akasema, Maimuna, nataka nikutoe pale nyumbani nikupangie sehemu nyingine. Je, utakuwa tayari? Unajua kwanza mimi nilimtazama sikuamini, nikamwambia ndio baba, niko tayari. Sawa, kuna pesa naisubiria, nikipata tu hiyo nitakupangia na kukufungulia kibiashara kama mwenzako. Sio anauza vitumbua. Mimi nilishtuka kidogo. Mbona kama kasema mwenzangu wakati yule ni mama? Nikasema tu sawa. Okay, kwa sasa wewe vumilia pale, mimi nitakuwa nakupa pesa ya kula kila siku. Nikamwambia asante baba. Sawa, sasa hapa tulipo kuna vyumba vya kulala. Je, unaniruhusu nichukue chumba Maimuna? Ukanifiche kidogo mwenzako kwenye kisima chako cha utamu hapo katikati ya miguu yako Mai. He. Nilishangaa. Sasa ni nini anataka kufanya tena mzee Saidi huyu baba jamani? Baba Isa huyu jamani. Mbona mimi namheshimu na ni mzee kweli kweli, anataka kwenda chumbani akanifanya nini? Kwa Kweli nimeamini hakuna cha bure duniani. Unajua nilikosa jibu, nikawa namtizama tu. Akaniambia, Maimuna wangu, mbona kimya, nimekushtua sana eh? Nikamwambia ndio. Sikutegemea hayo unayoniambia. Mai, hata mimi sikutegemea, lakini mapenzi unajua sijui ni kitu gani. Nimejikuta tunakuwaza sana Mai. Na kuonea huruma sana. Umekonda mno. Uzuri wako unataka kupotea. Sasa nakusaidiaje Mai kama hujanipa hilo tunda lako? Nilitafune, nilimege, nijue kabisa namsaidia mpenzi wangu Mai. Na mimi siwezi kukutupa Mai wala kukudanganya na kuoa kabisa mke wa pili ukikubali tu hilo. Unaona Mama Isa navyomtunza na nilipeana tu hivyo, na wewe nitakutunza sana. Wewe nikubalie, uachane na manyanyaso ya Mama Isa. Nipe hilo tunda lako. Nilimege kidogo, nijirambe, si eti mama. Ukikataa wakati nasikia kuna vijana uko nao tena wanakutafuna kama mi hunipi, basi nitaamini hayo na nitashindwa kukusaidia Mai, kwani wewe hutaki kuwa na kwako alafu na biashara yako. Natamani kuwa na biashara niwe na kwangu pia. Basi siketi hiyo, we nipe. Nipe hilo tunda lako nijisosomole, na unaonekana wewe ni mtamu sana wewe Mai, nitafaidi sana mimi mzee Saidi. Jamani, kusema ule kweli kwa aibu nilijikuta nainama chini. Unajua nilimfikiria huyu jamani mzee. Mimi sasa nitafanya nini? Maisha kweli ndo magumu. Sasa nifanye nini? Nikikataa ndo balaa. Akinifukuza je? Jamani, hata kama ndo nilale, jamani ndo na hiki kizee jamani. Jamani, moyo uliniuma na nikajilaumu sana. Yaani kama basi ni ujinga wangu, nimechezea mimi mwenyewe maisha, lakini nikajifariji tena nikasema kama niliweza kulala na Roman na ni mtu mzima, kwa nini kwa huyu nishindwe? Ila nikasema hapa lazima nitumie akili sana. Nimtumie huyu mzee anitoe kwenye hili janga, na hapa nisimpe anachokitaka mpaka kwanza anitimizie nayohitaji, vinginevyo nitaumbuka. Kwa nikapata wazo, nikasema okay sawa. Nimekubali, lakini leo sio siku nzuri, niko kwenye siku zangu. Oh sawa, unamaliza lini? Nikamwambia baada ya siku kama 4, maana nimeanza leo. Ah okay sawa. Unajua mimi nitafurahi sana hiyo siku na nakuahidi hutojutia. Nikamwambia asante. Sikia, hii hapa pesa ya matumizi yako madogo madogo, alafu jitahidi usiku wa leo, unajua kabla sijaingia ndani basi utoke hata nikukumbatie nipate joto lako mai wangu, sawa. Hapo alikuwa anaongea kwa nafurahi mwenyewe. Mzee Saidi ni mzee unajua mpaka mvi. Japo bado anaonekana kama ni mkakamavu, ila uso wake jamani, ni mchungu mno. Ana sura fulani hivi ambayo inataka moyo mno. Basi akinitazama anavyobembeleza, unajua mpaka natamani kucheka. Anakuwa kama katuni. Nikamwambia sasa nitajuaje na mimi sina simu? Simu mimi nitakununulia ukihama pale. Vinginevyo Mama Isa ataleta mdomo akikuona na simu, tena simu mpya, ataleta mdomo mpenzi wangu. Kwa hiyo nitakupa ukihama pale. Nikasema okay sawa kabisa. Sasa mida ya saa mbili mbili si ndo Mama Isa anaenda kuoga? Nikasema ndio. Sasa muda huo huo we utazunguka kwenye jumba bovu lile la pale jirani, utanikuta mimi na kukumbatia kidogo. Nikasema okay sawa. Nilimalizia pale soda yangu nikamwaga, akasema nakupeleka mpaka mahali pale ndipo utakapoenda peke yako Mai. Nikasema sawa. Kwa hiyo nilipanda pikipiki yake mpaka mtaa wa nyumbani, na mtaa wa nyumbani ambako tunaishi. Nikatembea hadi nyumbani huko nikiwa nimeficha pesa yangu kwenye sidilia yangu chakavu ilikuwa imechoka. Na bahati nzuri nilifika, lakini sikumkuta Mama Isa, hivyo nikaingia kwa uhuru chumbani. Vile kulikuwa kuna mafuko ya manguo mabaya mabaya ya zamani, nilificha na nguo zangu zingine huko. Nikabakiza zile ambazo nilizonunua malonya malonya ya bukubuku alizokuwa amenunulia mzee Saidi, hadi nguo za ndani nikazificha. Swala mzee Saidi kunitongoza nyie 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 nyie, unajua liliniwazisha sana, lakini nikaona okay, acha nitumie kama fursa, ila safari hii niweke mambo yangu sawa. Yaani siwezi kuishi naye mimi mzee Saidi. Eti nioe mke wa pili, we mnitue. Nimekoma kwanza kutembea na mume mtu. Sikusahau ya Asma. Sasa na huyu mama alivyokuwa mkali ataninyonga mie. We, niliogopa sana, lakini sasa sina namna. Lazima nitoke hapa, natokaje? Kwa hiyo niliwaza hizi pesa anazonipa nizitunze, zitakuja kunisaidia mbele ya safari. Nikanyanyua kitanda nikaweka pesa aliyokuwa amenipatia. Nilipomaliza tu kuweka pesa nikasikia, we chokora we, uko wapi? Ina maana hujarudi mpaka sasa hivi?
Mshenzi, sijui kaenda wapi huyu mpaka muda huu ananunua nini huko mnadani. Natamani apotelee huko kwa mbwa yule. Hapo alikuwa ni Mama Isa anaongea na sikuwahi kujua nimemkosea nini mpaka anichukie mimi namna hiyo. Kwa sababu nilikuwa nafanya kile alichokuwa nakitaka, lakini bado alikuwa ananichukia sana huyu mama. Sasa hivi acha nimpe sasa sababu ya kunichukia kupitia huyu mzee wake. Kwa nilijikaza nikatoka, nikakuta kasimama varandani kashika kiuno anaongea peke yake. Nikasema shikamoo mama, nimerudi, nilikuwa niko ndani. Mnajua kwanza hapo alinitazama akanisonya. Akasema sasa wakati naita ulikuwa umekaa kimya kwa sababu gani? Au kisa ndo una nguo mpya ndo maana umeanza na kiburi, si ndo maana yake? Nikamwambia hapana mama. Sikusikia, samahani. Imekuwaje umechelewa sana kurudi? Ulikuwa unafanya nini wewe huko? Nikamwambia foleni tu barabarani mama, nisamee. Hebu twende huko nikaone mauzauza ulionunua. Hukawi kununua nguo za kikaba kaba, maana wewe unaonekana kabisa ni malaya malaya sana wewe. Mimi hapo sikujibu kitu, niliongoza mpaka chumbani. Nikampa kile kifungashio nilichokuwa nimeweka nguo, akamwaga nguo zote chini kisha akaanza kukagua pale huku akawa anacheka kweli kweli. Akaanza sema hii ndo saizi yako sasa. He he, matambala ya deki. Hivi wewe binti wewe umeshindwa kupata bwana wewe mwenye pesa huko akakuweka mjini. Yaani nakushangaa sana wewe mtu wewe. Mwenzako Maua jirani kapata zake jibaba lina mipesa sasa hivi mama yake amembadilishia maisha. Mama yake ana mavitenge. Ila wewe una gundu la wapi wewe? Upo upo tu na nyota yako ya kunuka, unavutia tu nzi tu hapa. Mimi nimekuchoka bana wewe hapa. Nashindwa tu kujiachana mume wangu. Akirudi nashindwa kujiachana mume wangu kwa sababu yako. Hebu tafuta bwana wewe bwana wewe. Hata hao nzi wakuoe basi uondoke hapa. Kutong'ang'ana. Maneno ya mama Isa yaliniuma na yalinipa hasira. Nikasema hapa natakiwa niondoke. Huyu akija kujua huyu ukweli huyu kuhusu mimi, inaweza itakuwaje? Huyu mama mwenyewe mstakishari mkorofi huyu. Mimi nitapigwa mawe ni uwawe. Sasa wakati mimi najiwazia akaniambia unanisikia wewe, tafuta bwana mgande uondoke hapa. Hebu kusanya huu uchafu wako. Kundi kila huko tupilia huko, hebu nenda kapige bwana, muda umekimbia saizi. Nikasema sawa. Kwa nikakusanya zile nguo zangu nikaweka mahala pale na kisha nikatoka nikaenda kumenya njegere alikuwa amezinunua. Nilipomaliza nikaandaa. Jioni ikawa imefika. Nilipika pale ubwabwa na kisha mida ya saa 2 Mama Isa alivyoenda kuoga tu, mimi huyo kwenye jumba bovu. Nilimkuta mzee Saidi ashafika. Alivyoniona tu akanikumbatia. Alinikumbatia mno kama vile anataka kunivunja. Akasema nilikukumbuka mrembo wangu, mai wangu, umeshindaje mamangu? Nikamwambia mimi nimeshinda salama kabisa. Nimekuletea zawadi. Kweli huyu mzee akanipa pale kifungashio, nikamwambia asante sana. Aya, nibusu basi jamani, nipagawishe. Alikuwa anaongea huko anasogeza lidomo lake mbele yangu hivi. Ui, hapo sasa ndo mtihani huyu mzee jamani. Nimpige busu mimi midomoni. Nikambusu juu juu tu ile akafurahi huyo, akacheka. Akaniminyaminya pale sehemu zangu za mwili, akasema nakupenda sana. Nikamwambia hata mimi nakupenda pia. Vipi mama Isa hajakuona ukitoka mpenzi? Nikasema yuko bafuni hajaniona nilivyotoka. Okay sawa, umo katika kifungashio nimekununulia kitenge mai. Naona huna kabisa kitenge na pia nimekununulia na kanga. Nikamwambia asante sana. Usijali, nitafanya mengi zaidi. Nasubiri tumalize siku tu, nitakufaidi we mtoto wewe. Mimi hapo nikapiga akili haraka haraka nikasema alafu nilisahau kukuambia kitu mpenzi. Ai, niambie kitu gani iko? Mimi nina shida, siku zangu zinajirudia rudia. Nilimwona daktari, nilimkuta duka la dawa pale chini. Daktari akaniambia kuna dawa niitumie ili nikae sawa. Sasa shida dawa zenyewe pia ni gharama sana, na nisipozipata siku zinaweza zisikatike nikaendelea kuona tu wekundu. Oh. Unajua nimewahi kusikia hilo tatizo kwa mtu. Alafu ni mbaya sana, unaweza ukaishiwa hata damu eh? Kwani hiyo dawa ni shilingi ngapi? Zipo za aina mbili, jumla ni shilingi 50,000. Ah, basi kesho utanunua. Leo nakupa 30,000. Kesho mida ya saa 4 uje hapa. Kuna jiwe pale, kwa ndani ile jiwe lifunue, nitaweka pesa hapo ukanunua hizo dawa upone. Maana mimi nikikuweka ndani nataka unizalie na katoto mai. Kafanani na wewe, uzuri huo uchukue wa kwako. Unajua mimi nitafurahi sana. Hapo mimi nilicheka moyoni. Huyu mzee na uzee wake huyu anataka mtoto bado. Vile nilikuwa na lengo langu nikajibu toke sawa. Na hili tatizo alisema nikizaa litaisha. Ah, unaona sasa, unaona mpenzi. Kumbe limeisha hilo. Basi akatoa pale pesa akanipa, akanikumbatia tena kwa nguvu hadi anatetemeka yani. Nikasema mpenzi asante, lakini naomba mimi niende, mama atakuwa anakaribia kutoka bafuni. Okay sawa, nenda mpenzi. Nikasema okay sawa. Kwa nilichungulia huku na huko, nikatoka katika jumba bovu na kifungashio changu mwenye huyo mpaka nyumbani.
Ile naingia tu jikoni nikasikia, we Mai, haya umetoka wapi? Alikuwa ni Mama Isa. Nikasema nilikuwa hapo nje nilisikia kama mtu anagonga na vishindo vishindo, ndo nilienda kuangalia. Hapo nilikuwa naongea kuna ficha kifungashio changu nyuma ya mandoo ya maji jikoni kule. Wewe utakuwa una shida wewe mahali wewe. Au wewe mchawi? Ndio maana unasikia sikia vitu ambavyo havipo. Hebu niletee maji mimi kwenye jagi hapa. Nisuze mikono yangu nimeshika sabuni. Kweli nilimchotea maji nikampelekea. Muda huo huo pikipiki ya mzee nayo ikawa inaingia. Mimi nikarudi zangu jikoni, Mama Isa alimpokea mmewe, wakaingia ndani. Na muda huo mimi nikaanza kuandaa pale chakula mezani. Mara nikasikia mabishano sasa kati ya mama na baba huko chumbani. Mama anafoka anasema, yani Saidi, umeamua kunikomesha si ndio? Nimekuomba vizuri hiyo 30,000 inadaiwa kwenye kikundi, ukasema unakuja nayo jioni. Sasa hivi unasema huna. Mme wangu kweli? Sasa kama mimi nimekosa nikaibe? Kama unaona kero basi kata kiungo changu chochote kauze upate hiyo pesa. Usinipige mikelele bwana. Nimeshakwambia pesa sina. Ha, haiwezekani unataka waje wachukue vitu humo ndani si ndio? Ole wako waje wachukue hapa. Hata mwiko tu. Ndio itakuwa tiketi yako ya kurudi kwenu, mpumbavu wewe. We kila siku unakopa sijui pesa inakwenda wapi. Maana sioni unachokifanya hata. Kila kitu ndani mimi naleta. Huo mtaji wa vitumbua kila siku na kuongezea pesa. Sijui unahonga vijana wadogo wadogo sijui. Sasa kwenye wewe. Yaani madeni yako kwenye kulipa unataka mimi nilipe. Sina pesa sasa. Unanitafutia sababu si ndio mume wangu? Na umeamua kunitusi si ndio mume wangu? Mimi ni honge wavulana wadogo kwa lipi? Kama umeamua kuninyima pesa sema tu, sio kunitafutia mimi maneno. Mchana tumeongea kabisa ukasema pesa unayo unakuja nayo. Sasa hivi unasema tofauti eti hakuna. Lazima kuna kitu hapa. Saidi nitajua tu nakwambia. We mwanamke nimekwambia sitaki kelele. Kaniwekee maji ya kuoga mimi. Siwezi kuweka mimi maji ya kuoga. Hizo nguvu mimi sina sasa hivi kwa sababu nimekosa pesa. Pumbavu, unafikiri wewe peke yako ndio unayeweza kuniweka mimi, unaweza kuniwekea mimi maji? Maimuna. Maimuna. Mimi hapo nikaitikia mbio mbio mpaka mlangoni kwao. Nikaitikia be, niwekee maji ya kuoga mwanangu bafuni. Nikasema sawa baba. Kwa nilimwekea pale maji, akatoka na kwenda kuoga. Nilijua kabisa pesa nilopewa ndio alikuwa ameahidiwa kupewa Mama Isa ya chama, lakini sikuwa na namna na mimi nina uhitaji. Ningefanyaje? Siku iliyofuata nilienda kwenye jumba bovu nikakuta pale pesa chini ya jiwe na ilikuwa ni 30,000 tena nyingine. Nilifurahi, nikaenda kuitunza ndani. Nikiwa ndani nikasikia pale maongezi. Nikachungulia, ilikuwa ni Mama Isa na rafiki yake yule kipenzi Mama Hidaya ambaye ni jirani. Mimi nikamaliza shughuli za jikoni nikaanza kufagia uwanja. Nikiwa nafagia nikasikia pale mama anamsimulia Mama Hidaya jinsi alivyonyimwa pesa huku anamshutumu mume wake kwamba atakuwa na mchepuko. Mama Hidaya akasema, shoga, mbona anakudumia? Labda tu itakuwa alikosa tu. Hapo Mama Isa akawa anakataa, anasema kuna kitu bana, mimi namjua mzee yule, akianza kuchepuka pesa zote anahonga. Ona hapa sijui hata sina hata 100 ya rejesho. Kama uko vizuri shoga yangu, naomba uniazime ndugu yangu. Hapo Mama Hidaya akasema mimi nina pesa ya mchele tu hapa. Mme amenipatia, mimi nitakuazima hizo, alafu kisha kesho niipate. Ila kwa leo nipe mchele wa kupika. Mme wangu asijeona tena nimepika ugali na pesa aliiacha. Mama Isa akasema hilo tu, wala hata usijali, mchele upo mwingi tu ndani. Akaita, wewe Maimuna, hebu pima mchele hapo vidude vitatu, tia katika mfuko, leta hapa haraka. Nikasema sawa. Kwa pale mimi nilipima mchele kisha nikapeleka. Kabla hata sijakabidhi, simu ya mama iliita. Akatoka kwenda kuongea mbali huko. Mimi nikampa Mama Hidaya ule mchele akaupokea. Nikataka kuondoka, Mama Hidaya akasema, Maimuna, unajua mimi nakupenda sana. Kwa sababu nikatabasamu nikamwambia asante, hata mimi naumia sana huyu mwanamke anavyokutesa wakati anakutegemea sana. Nipo kwanza nikaguna. Mama Hidaya akasema nimekupambania sana, hujui tu. Mimi ndo nilimwambia mzee Saidi unateswa na mkewe. Hapo mimi nikamtizama Mama Hidaya nikasema kumbe. Akasema ujue wewe binti ni mtulivu sana. Unachapa sana kazi. Mimi nakutamani sana ila tu huyu mwanamke anakuchezea. Hapo ujue mpaka sasa nikaguna. Akasema ujue kuna familia ya wastaafu wanatafuta binti anayejielewa wa kazi, mshahara 200,000, unakula na kunywa unakula hapo hapo na ni matajiri. Natamani hata uende huko kajitafutie maisha, au unaonaje? Kwanza nikamtizama Mama Hidaya. Mama Hidaya akasema naomba ufikirie, ukiwa uko tayari nitakutorosha hapa. Nikasema wanaishi wapi hao watu? Bagamoyo huko. Hebu fikiria haraka mno. Hapa wewe ukiendelea hapo utachakaa, utazeeka kabla umri wako.
Huyu mama Isa huyu ana roho mbaya, na ndio maana hata wake za watoto wake wale wawili hawaji hapa, hawapatani nao kabisa. Mimi nataka nikusaidie mwaya, ulikuja angalau una kamwili mwili, lakini sasa hivi hebu nenda, maana nakuja baadaye uje nyumbani, sawa? Nikasema sawa. Kwa hapo nilienda ndani nikatulia kutafakari, mbona kama hii ni njia nzuri hii, nitoroke nikaishi huko. Dhambi ya kutenda na huyu mzee huyu sitokuwa nayo, ngoja jioni nitoroke. Uweze amini, ilipofika jioni nilitoroka, nikaenda kwa mama Hidaya, nikamwambia bwana mimi niko tayari. Akasema ngoja ampigie simu sijui mtu wake. Kweli alimpigia simu akapokea, akasema nimepata binti tayari, mchapakazi mno, anawafaa wazee na yupo tayari hata sasa hivi kuja. Yule mtu akasema sawa, ila kwa sasa wamesafiri, nafikiri watarudi kesho kutwa, naomba siende popote. Mama Hidaya akasema sawa. Mama Hidaya akaniambia unaona, watu wanadharauligi kufanya kazi za ndani, lakini ukiwa na shida uweze dharau. Unajua mimi niliwahi kuwa msichana wa kazi wa mtu, na bahati nzuri nikampata mume wangu Baba Hidaya, akanioa nikiwa kwa mtu nafanya kazi. Hivyo hata wewe usijisikie vibaya, kazi ni kazi tu, wewe kama lengo yako tu. Nikasema asante sana. Hapo nikarudi nyumbani. Siku mbili zilipita, mzee ananivizia usiku nikiwa naenda chooni. Kuna siku alinikamatia akaniambia, mpenzi, unajua nimepata chumba tayari na nimelipia mwezi mmoja. Kesho Mama Isa anaenda kwenye kitchen party, sijui wewe vipi, kusanya kusanya kila kilicho chako tuonane mimi na wewe pale tulipo kula siku ile. Nikasema okay sawa, asante. Uweze mimi nilifurahi kweli kuondoka. Basi siku hiyo nilishinda na tabasamu mpaka Mama Isa akasema, umeanza kuugua kichaa wewe. Unacheka cheka nini? Au ndo ugonjwa wa kucheka cheka? Ulizoea mapenzi mapenzi sasa unayakosa eh? Mama Isa alipoongea mimi ndo nikacheka zaidi. Siku iliyofuata mida ya jioni, Mama Isa akiwa na Mama Hidaya wakaulamba kweli kweli kwenda huko kwenye sherehe. Mama Isa aliacha maagizo, aliniachia maagizo kibao tu, mimi nikamcheka tu. Giza lilivyoingia mzee alikuja na begi dogo, hivyo akanipa, nikaweka nguo zangu, akafunga milango, nikapanda pikipiki yake, safari fyu. Jamani, huyu mzee alitafuta chumba uchochoroni mno, na iko chumba kilikuwa kinatazama bondeni hivi. Nilishangaa haya mazingira jamani, kuishi ni kazi mno, yaani kama vile niko kijijini jamani. Akasema mpenzi, tuingie ndani. Akafungua pale mlango tukaingia. Nilistaajabu, kilikuwa ni chumba kimoja tu na kigodoro cha wanafunzi kimechoka mno, kimejaa ramani ramani sijui za mikojo au sijui ni nini. Unajua nilimtazama huyu mzee, yani hapa ndo kanipangia ama utakaa kwa muda hapa, maana nimekwama pesa na nataka kukufaidi, sitaki kwenda guest mpenzi, nitakununulia kila kitu kizuri. Okay sawa. Hapo akafunga mlango akanikumbatia. Mwenzako chini huku kumechemka kitambo, naomba unipe hata kama hujamaliza siku, mimi nataka hivyo hivyo. Mai. Aisee, ilikuwa ngumu. Mzee alianza pale kuvua nguo kwa kasi huku anatokwa na jasho. Mimi nilijua joto la hamu. Akanilaza pale kwenye kigodoro, hata kuhangaika kunitoa gauni. Alisogeza tu nguo yangu ndani pembeni, akataka kuchomeka. Ghafla alishtuka. Macho alimtoka, alishangaa. Mara akaanza pale kutetemeka akiwa yuko juu yangu. Macho yamemtoka. Macho yamemtoka. Uwe, nyie. Mimi kwanza nikamsukumia pembeni huyu mzee. Alikuwa bado katokwa na macho, safari anatetemeka huku kama vile anakoroma. Nikamuita, mzee, wewe mzee, wewe mzee Saidi. Uwe, nyie, niliogopa. Alafu ndio alizidi kukoroma kama vile sijui nini. Afu mwisho siku akatulia tuli kimya. Kwa mguu sasa hivi hata asemi. Nikamsikilizia kifuani, sikuwa nasikia mapigo ya moyo kabisa. Mungu wangu we. Huyu mzee amefariki ama ni nini? Uwe, nyie, nilishika kichwa, nilichanganyikiwa. Naamini hata msikilizaji umechanganyikiwa. Hebu tukutane katika sehemu ya 5 tupate kujua ilikuwaje, mambo yatakuwaje, ni balaa hili. Bwana, mzigo mtamu wa Binti Mai. Mimi naitwa Ankojay, mzigo kutoka kwake bidada Lisa Mwala. Asante na kwaheri kwa muda huu.